Wa Tanzania tunasema kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi bomba kabisa Afrika Mashariki na Kati, nakizungumzia kipindi cha Coffee Table ambapo tutapata kujua mambo kadha wa kadha.
Mm.
Mtazamaji, tutakuwa na sehemu ya kwanza ya Coffee Table ambapo sehemu hii itakuwa na segment 4, tukianza na ile lamba karata za magazeti, lakini pia tutaenda katika chana mkeka, bila kusahau madhabahuni leo, pamoja na nijuze nikujuze tujuzane zaidi.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Mhm. Tujuzane zaidi.
Hiyo ni sehemu ya kwanza ya Coffee Table, lakini sehemu ya pili ya Coffee Table pia tutakuwa naye Emmanuel Fusi kule baadaye, ambapo sasa yeye atakuja kutupitisha katika ile kalenda ya michezo, ambapo atasoma kurasa zote za magazeti upande wa nyuma, mtazamaji wa magazeti yote ambayo ametufikia mezani kwetu.
Mhm. Ndiyo. Kalenda ya michezo. Mhm. Ndiyo.
Langu jina anaitwa Mnete The Son.
Mm.
Good morning, habari ya asubuhi.
Mhm.
Kuna mbuko mbukwenyi, mianyenyi, misaa, solo wenyu, ale. Mambo ni bomba kweli kweli mtazamaji. Leo ni siku ya Jumatano.
Mhm. Mm.
Tunasema Mei.
Mosi. Mei Mosi.
Hakika leo ni Mei Mosi, tunasema ni siku kuu mulwa kabisa ya wafanyakazi duniani.
Mm. Ndiyo.
Leo ni siku kuu ya wafanyakazi duniani ambapo wafanyakazi wote duniani leo wanapumzika pia.
Mhm. Mm. Kabisa.
Waendi kazini, lakini mwandishi wa habari, daktari, askari, mwanajeshi, sisi ni watu maalum, tunahitajika muda wote tuwe kazini.
Mhm. Mwandishi, daktari. Ehe. Kabisa, muda wote tunakuwa
Kwa sababu haiwezekani madaktari wote wapumzike siku ya leo.
tuko lindo. Mhm. Kabisa, sio wote.
Haiwezekani wanajeshi leo wapumzike, askari wapumzike wote.
Wapumzike askari, hapana.
Inakuwa waandishi wa habari ndio kama hivyo tena, lazima tuwapashe, lazima tuwe lindoni namna hii, tuwapashe habari na mambo ambayo yanajiri katika siku husika.
Mhm. Tunakuwa tuko lindoni kama hivi. Ndiyo. Mhm.
Mtazamaji, leo ni Mei Mosi, siku ambayo hakika wafanyakazi wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu kupata kujua yale mambo.
Kabisa. Mhm.
Unajua inapofika siku kama hii ya leo mambo yanakuwa matamu kweli kweli.
Mambo mazuri. Mm.
Nisimalize uhondo, nimekwambia langu jina naitwa Mnete The Son, nipo sambamba kabisa na Mama Sasha pamoja na Mama Navel.
Mhm. Yes, mtazamaji hapo ulipo na kusalimia. Good morning, shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo, umeamkaje? Sisi ni wazima kabisa kama hivyo unavyotuona. Tumeshajaa hapa kwenye studio za JN Power TV. Naitwa Genovera Mwakalebe, ni yule Mnyakyusa kutoka kule Mbeya, Green City. Wanasema penda vya kwao, mimi napenda kwetu. Leo nataka Mnete, kesho atatusalimia salamu ya kwao. Leo katusalimia ya Dodoma, vipi ya kwao basi? Kesho atatusalimia hapa. Lakini mtazamaji, nakushukuru wewe tayari ambaye umeshaketi hapo sitting room, sebleni kwako ama chumbani bedroom. Kuna wale ambao tayari wako ofisini kama sisi, yani lindoni, wamefungulia JN Power TV. Tunakushukuru sana. Basi endelea kutazama kipindi kizuri cha Coffee Table kuanzia sasa tunapoanza mpaka pale tunapomaliza. Mnete The Son, how are you?
I'm cool, I'm good.
Mhm.
Namshukuru Mungu nimeamka salama, na ambao unatakiwa kumshukuru Mungu pale tu unapotoa mguu kukanyaga ardhi.
Mhm. Kabisa.
Yaani unatoka kitandani unakanyaga chini tu, unapokanyaga tu unasema
Ehe, kabisa. Ehe. Pale unapoweka tu mguu chini. Ehe.
asante Mungu nimeamka salama na afya njema. Sawa.
Ehe.
Inawezekana ukawa upo kitandani unafumbua macho, kumbe bado hujaamka hapo. Wanasema kuamka ni kuinuka.
Mm, mhm.
Sasa amka, maana inuka, amka.
Okay. Ehe. Ehe.
Amka sio ufumbue macho. Amka maana yake inuka.
Ndiyo.
Ndio maana ile inuka uangaze.
Mhm. Mhm.
Unajua ile inuka uangaze. Kwa hiyo lazima uinuke ndio uangaze sasa.
Inuka uangaze.
Sio usipoinuka bado hujaangaza.
Mhm.
Kwa hivyo inuka uangaze.
Ndiyo. Ehe.
Umeona? Au ondoka uangaze.
Ndiyo.
Kwa hiyo ondoka uangaze, inuka uangaze.
Ehe.
Kwa hiyo lazima uinuke.
Mhm.
Sasa uinuke ndio sasa ukanyage.
Alafu ukanyage ta.
Ta, ndio uangaze sasa.
Mhm.
Je, naweza kuangaza?
Okay.
Umeona?
Ehe.
Lazima ukanyage uangaze. Inawezekana umeinuka upo kitandani unasema hapa nishaweza kuangaza. Unaambiwa inuka uangaze.
Ehe. Auangaze.
Umeona, inuka na uangaze.
Ndiyo, uangaze.
Sasa usipoinuka huwezi kuangaza. Sasa huwezi ukasema, "Hey, Mungu nimeamka salama."
Okay.
Umeinuka, umeangaza.
Mhm.
Inawezekana unakanyaga chini miguu haina nguvu, umeparalyze.
Umeangaza? Ehe.
Sasa inakuwa hujaamka salama wewe. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu tumeinuka na tumeangaza asubuhi ya leo.
Okay. Mhm. Hilo ni jambo jema kabisa.
Mambo mazuri, tunamshukuru Mungu.
Mhm.
Na nimekwambia Genovela Mwakalebe na mtazamaji, leo ndio leo.
Mhm. Ndiyo. Leo ndo leo.
Leo ndio
Leo kule Arusha.
mambo yatakuwa Arusha kule, Rais Samia Suluhu Hassan, atakuwa kule bwana.
Mhm. Mm. Kule bwana, leo Arusha leo Mheshimiwa Waziri Mkuu kashafika, Dkt.
Kwa Makonda.
Mpango pia kafika, kwambo mambo ni mazuri sana pale Mei Mosi Arusha. Ehe.
Sasa.
Na ukizingatia shikilia kijiti, Makonda mwenyewe anakuambia leo mahali pangu hapa.
Leo niko mahala pangu.
Mahala pangu hapa leo Kuja.
Leo Mahala pangu. Leo niko mahala pangu, mko mahala pangu.
Ndiyo. Ehe.
Hakika mambo yatakuwa si mchezo, na wafanyakazi wengi macho na masikio yao yote yanaangazia Arusha siku ya leo.
Kabisa. Mhm. Mhm. Kabisa, Arusha leo. Mhm.
Watakaoweza kufika kule watafika, lakini wasioweza leo kwenye kideo, macho kwenye kideo.
Ehe. Macho kwenye kideo mbashara kabisa.
Macho kwenye kideo, mambo yatakuwa bomba kwelikweli huko Arusha.
Mhm. Ndiyo.
Yaani leo ndio leo, mpaka ikifika siku ya kesho kitakuwa kimeshaeleweka.
Ehe. Eh, kimeshaeleweka sawa sawa.
Watu wamejua mbivu na chungu, Mbivu na chungu watajua leo.
Mhm. Mhm.
Watu macho yao na masikio yao wanataka kusikia ongezeko la mshahara wa asilimia kadhaa.
Ehe, ehe.
Ndio mambo ambayo punguzo mpaka isemaje.
Au punguzo. Jana si ulisema kwamba inawezekana ikawa punguzo, alafu tukaenda kuchangia vituo.
Punguzo. Punguzo. Hiyo nimeisema kwa wafanyakazi kwamba jamani, tutasema bwana, katika hizo nani kateni 5 huko.
Ehe. Mhm.
Punguzo asilimia 5 tupeleke kwa watoto yatima.
Kwa watoto yatima. Okay.
Sasa hapa ndipo utapogundua kwamba wanadamu tuko vipi siku kama leo.
Mm. Ehe. Je, atakubali?
Yaani ndio utajua kwamba wanadamu tuko vipi. Kwa bwana, katika ule mshahara tunapunguza asilimia 5 ya mshahara wako tunapeleka kwa watoto yatima.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mm. Mhm.
Sikiliza hapo kimbembe. Utasikia, mimi bado sijakuwa tayari moyoni mwangu, bado sijalizia.
Ehe.
Mpaka nilizie moyoni, ngoja kwanza.
Ehe, subirini kwanza.
Ya mambo ya kulizia sio kulazimishwa.
Ehe.
Mpaka moyo kidogo unani, unajua ile.
Ehe.
Utakuja kuona aha, lakini tukisema je, tunaongeza asilimia 5, watu watasema je, moyo wao bado hujalizia kupokea au watasemaje?
Ehe. Mhm. Inakuwa mambo. Mhm. Mhm. Au laha.
Sasa hapo ndo tutatujua sisi binadamu tuna tabia gani.
Eh, ehe.
Sawa.
Sawa sana. Pia Mnete, bunge linaendelea. Lakini katika pitapita kuangalia bunge letu pale kuna kitu nikakinasa bwana kizuri sana. Viko vitu vingi ambavyo vinaendelea kuongelewa, lakini kuna hii hali ya uvutaji sigara hadharani. Iye bunge imeshapitisha, serikali kupitia bunge, ehe, serikali kupitia Wizara ya Afya inasema tayari bunge imeshapitisha sheria ya udhibiti wa tumbaku ijulikanayo kama the Tobacco Products. Ehe, sasa sheria imeshapitishwa kwamba uvutaji wa sigara hadharani ni mwiko. Hata kwenye matangazo pia imesitishwa kwa, kuna matangazo kumbuka kuna zile billboards zile barabarani, yale mabango makubwa pia imesitishwa kwenye vyombo vya habari, utangazaji wa tumbaku sigara pia umesitishwa. Kwa hiyo sasa hii yote ni kulinda afya zetu.
Sasa aha, uvutaji wa sigara umesitishwa hadharani, si ndivyo?
Mhm. Mhm. Ndiyo, ndiyo.
Kwamba sio uvutaji wa sigara umekatazwa.
Mhm.
Nataka aha,
Hujakataza ila hadharani. Hadharani ile ovyo ovyo.
Pafu hapo bwana Jenovela, mimi niliona watu fulani wenye uniform fulani wate ni barabarani wanapita.
Ehe, kabisa. Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Nikasema watu wana uniform fulani hizi inakuwaje?
Mimi nilishawahi kuwekewa, nakumbuka katika pitapita ilikuwa Kariakoo. Yaani pitapita kuna mtu alikuwa anavuta sigara sijui ilikuwaje akanifanya hivi aisee, nilisikia vibaya sana.
Usiombe, usiombe, usiombe. Usiombe. Mimi ndugu yangu na mimi alishakunizimia sigara.
Na wewe ameshakuzimia?
Ndugu yangu.
Basi na mimi kuna mtu alishawahi kunifanya hivi aisee, nilishtuka. Alafu nilijiuliza nimekosa nini? Unaona eh?
Sasa.
Ehe, basi mambo yamerekebishwa hapo bungeni kwenye unajua bunge linaendelea.
Hiyo sheria inasemaje Jenovela?
Hmm.
Mimi nimeipenda hiyo.
Ni nzuri sana sheria.
Hiyo nafikiri hiyo Jenovela hiyo. Tuje nayo baadaye.
Eti eh?
Hiyo ni muhimu hiyo.
Basi sawa, tutakuja nayo baadaye.
Hiyo ni muhimu.
Mambo ni mazuri na vile vile tushaona hata Ulaya wenzetu wako makini sana, wavuti sigara hovyo hovyo, kuna special.
Sana. Kuna sehemu maalum. Kuna sehemu special unaingia unaambiwa hapa smoke room.
Ehe, mhm. Ndiyo kabisa.
Unaingia kule unapiga, ukimaliza unaingia katika mambo mengine.
Ehe, mhm.
Yaani zipo hizo sehemu.
Kabisa kabisa, hiyo ni nzuri.
Unaingia pale, unapiga mambo yako, unatoka.
Mhm.
Hivyo. Kwa hiyo hiyo nafikiri tutazungumza vizuri hiyo.
Okay, okay, sawa sawa Mnete.
Yeah. Na mtazamaji wa Gen Power TV, karibu sana katika kipindi bomba kabisa Afrika Mashariki na Kati, kipindi cha Coffee Table.
Mhm. Mm.
Hakika mambo ni mazuri, mambo ni matamu, tayari ndio tumeanza namna hiyo.
Ndio. Mhm.
Tumechagiza chagiza baadhi ya mambo hapa, tukuweke sawa mtazamaji, mambo ambayo yanajiri siku ya leo na mambo ambayo kimsingi ndio ambayo yanatazamwa kwa sasa.
Kabisa. Mtazamaji, ndio. Mm. Mhm.
Nikukumbushe tu ya kwamba unaweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari za simu 0679 52 53 46.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mhm. Mm.
Tuambie unaitwa nani, unatokea wapi, alafu natuachia ujumbe wako pale wa maandishi kwa haya yote ambayo utayasikia hapa katika meza ya
Mhm. Mm. Mhm. Yeah.
Gahawa.
Gahawa. Mambo yatakuwa bomba, mambo yatakuwa burudani.
Ehe.
Lakini pia nikwambia kwamba nakupa fursa, sikia fursa hii ya kwamba unaweza mtazamaji ukatangaza nasi.
Mm. Ndio. Mhm.
Unatangaza nasi kwa namna gani?
Ndio. Ndio.
Sisi bwana tunapokea matangazo. Wewe mjasiriamali, mfanya biashara mkubwa, mfanya biashara wa kati, milionea, bilionea, trilionea, bukulionea.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Ehe. Ehe. Buku
Bukulionea.
Okay, buku milionea.
Bukulionea.
Buku lionea.
Wapo usiweke tena milioni.
Basi sawa.
Bukulionea, milionea, milionea, bilionea, trilionea, mialionea.
Lionea. Ehe. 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 Ehe.
Sisi tunapokea matangazo yote mtazamaji.
Ndio.
Habari njema ni kwamba ulete tangazo lako.
Mhm. Ndio.
Ukifika hapa bwana, we mimi na tangazo langu hili.
Mhm. Ehe.
Jamani, nataka mnipromote, nataka mnipigie chapuo, nipate wateja.
Ndio.
Basi sisi tunakwambia lete, tulia, tulia tukutangazie biashara, kwa sababu siri ni moja kwamba sisi tunaonekana nchi 8.
Mhm. Mm. Tulia. Mhm. Kabisa.
Sawa mtazamaji, tunaonekana nchi 8: Zambia, Malawi, East Africa yote, Tanzania yote, Kongo kote huko, Ethiopia sijui, Zambia, DRC Congo, kote tunatazamwa.
Mhm. Nchi nane. Mhm. Kongo ko. Ehe. Yaani hadi raha. Mhm.
Kwa hivyo wewe mfanya biashara wa vitenge, inawezekana vitenge vyako umenunua hapa, unataka huko Zambia, Zambia huko mambo yaende, mambo murwa kabisa.
Kabisa. Ndio. Ehe.
Unajua Zambia kule wana uhitaji wa magodoro.
Ndio. Magodoro sa hata Malawi pia.
Zambia ukiona Zambia, Malawi wana uhitaji sana wa magodoro kule.
Malawi huko.
Sasa tunawapa fursa hii,
Mhm. Mm.
tunadodosea siri hizi. Kule wanataka magodoro sana.
Ehe.
Sasa wewe mwenye kiwanda cha magodoro, magodoro fulani fulani, wewe unatakiwa upeleke kule.
Ndio. Ndio. Mhm.
Sasa unapeleka vipi? Watu wanaonaje kule? Lete hapa tukutangazie biashara yako, alafu uone sasa utapopigiwa hizo simu kwenye uhitaji wa namna hiyo.
Mhm. Kabisa.
Kipindi hiki cha mafuriko pia watu wanahitaji magodoro sana, shuka, mavazi, mambo kama hayo yote watu wanahitaji kweli kweli.
Mhm. Ehe. Sana. Ndio. Ehe. Mahitaji mengi.
Wewe mwenye mazao mbalimbali, watu wanahitaji mazao pia, kule mahindi na kila kitu.
Mm. Mhm. Ndio.
Sasa lete hapa JN Power TV, sisi tutakutangazia.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa unaweza ukasema tangazia vipi mimi tangazo mbona sina?
Kabisa. Mm. Ehe.
Sisi tunakuja mpaka hapo ulipo, tuna kamera zetu, tutakuja tutakushoot, utazungumza biashara yako, utaizungumzia vyovyote unavyotaka, utajimwaya mwaya pale, tutakurekodi na kamera zetu, tutakuja hapa ofisini, tutakutengenezea vizuri tangazo lako, tutaliedit vizuri.
Ndio. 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 Ehe. Ndio. Mhm. Mm. Sawa sawa.
Baada ya hapo tutaanza kulirusha kwenye television ya JN Power, na wewe utafaidika kwa namna kubwa sana, na hakika hautajutia kutangaza nasi.
Ehe. Ehe. Ndio. Mhm. Kabisa kabisa.
Kwa hivyo usijiulize maswali kwamba tangazo sina litakuwaje.
Mhm.
Basi sisi tutakufuata hapo ulipo ofisini kwako, tutakurekodi na mambo yatakuwa bomba kweli kweli.
Mhm. Tutakutangazia vyema kabisa.
Utajiuliza gharama je inakuwaje?
Mhm.
No, usiwaze kuhusu gharama. Kama unafanya kitu kizuri, jambo la gharama ni jambo dogo sana.
Mhm. Mm. Kabisa. Hivyo ni vitu vidogo kabisa, vinakalika chini.
Vitu vidogo sana. Kwa hivyo gharama usijaji.
Eh, usijali, usiwe na wasiwasi.
Wewe mambo ya gharama tupa kule. Mambo ya gharama tupa kule.
Mm.
Sisi tukizungumza na wewe, hakika kila kitu kitakuwa bomba kweli kweli, na tutakufanyia kazi yako vede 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 kweli kweli.
Mhm. Mm. Kabisa. Mhm. Vede kweli kweli.
Tutakufanyia very much. Kwa hivyo mtazamaji, usiwe na wasiwasi, mambo ni matamu, mambo ni mazuri.
Mhm. Ndiyo.
Lakini pia leo ndio leo, pale saa 7 kamili za mchana ndio leo.
Mhm. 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 Leo.
Leo ndio leo saa 7 kamili za mchana kuna kipindi bomba pale baadaye, kipindi cha asili yetu.
Ehe. Ehe. Leo nataka nikuone utatoka vipi, manake unajua kubuni buni mambo ya Mama B leo.
Leo. Leo tuko Uzaramoni, Wazaramo, Dar es Salaam Pwani.
Ah, hehe. Wanasema home sweet home.
Leo nipo nyumbani kwa mama Wazaramo, Dar es Salaam tu Pwani.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mambo yatakuwa bomba kweli kweli pale saa 7 kamili za mchana.
Ndiyo. Mhm.
Pia nikukaribishe mtazamaji. Mambo ni bomba, mambo ni mazuri.
We.
Nyamevela nitakusurprise bila shaka mtazamaji, nawe nitakusurprise.
Ndiyo. Mhm.
Kwa hivyo utaona mambo bomba pale saa 7 za mchana. Kwa hivyo mtazamaji, usikose time hiyo.
Ndiyo. Ehe.
Basi kwa sasa niseme tupate matangazo mafupi, na tukirejea moja kwa moja tutaanza sehemu yetu ya kwanza katika segment ya kwanza, lamba karata za magazeti.
Mm. Ndiyo. Mhm. Za magazeti.
Tutakulambisha karata za magazeti hapa hapa JN Power TV.
Mm. Mhm. TV.
Hakika sisi ni ndoto yako.
Sisi ni ndoto yako.
Tupate mapumziko mafupi.
Mm.
Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Usikose.
Ningisa umba okimisanga umba umba umba.
Mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco, ambaye Mungu anamtumia katika matendo makuu ya miujiza, uponyaji na unabii wa papo kwa papo, anakukaribisha katika ibada za kila wiki zinazofanyika kila siku za Jumatano kuanzia saa 9 alasiri na siku ya Ijumaa kuanzia saa 5 asubuhi pale Mbezi Beach Goigi, nyuma ya sheli ya Lake Oil, jirani na Snow White Daycare.
Kwanza nimestaajabu sana, kitu ambacho sijategemea, kwamba once nimeingia tu pale, kabla sijamwambia chochote, kaanza kunipa straight mambo yangu yote ambayo ni ukweli.
Sio kwamba mimi nilimueleza matatizo yangu. Nilivyofika hata kabla sijakaa kwenye kiti aliniambia matatizo yangu mengi tu ambayo ni ya kweli kabisa, ambayo yananisibu. Kwa hiyo nikaona mtu kama anaweza kukuambia matatizo yako kabla wewe hujamwambia, kwanza nilikuwa simjui na wala hanijui.
Akasema tena kuna mwingine tena anaitwa Ana, nikasema ndio. Aliwajuaje wako Songea awajue majina hayo? Naambia huyu mtumishi wa Mungu, kwa mimi ninavyoona, hapana, huyu baba sio wa kawaida.
Njoo pokea uponyaji na kufunguliwa. Kwa neno lake sisi tutapona. Lete wagonjwa, lete wenye shida mbalimbali, Mungu atawaponya kupitia mtumishi wake. Kwa maelezo zaidi piga simu 0717515880 au 0788093284. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze nikujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Ningisa umba okimisanga umba umba umba.
Na mtazamaji wa Gen Power TV, asante sana kwa kutuchagua, asante studio kwa kutubariki kwa matangazo hayo. Umetubariki kweli kweli.
Kabisa.
Asante studio kwa kutubariki kwa namna hivyo. Kwa hivyo mambo ni bomba kweli kweli, mambo ni matamu mtazamaji.
Mambo ni vedi.
Sasa moja kwa moja nikukaribishe katika kipengele cha kwanza katika sehemu ya kwanza ya Coffee Table, kwenye kipengele cha lamba karata za magazeti.
Ndio. Ramba karata za magazeti.
Sasa kabla sijaanza kukurambisha, nakwambia hizo namba za simu hapa ni kwa ajili yako.
Kabisa.
Ni kwa ajili yako mtazamaji.
Yako mtazamaji.
Save hizi namba za simu.
Ehe.
Ikifika saa 3 kamili piga simu kwenye hizo namba. Ikifika saa 3 kamili sema hivi, "Hello Gen Power TV, mimi nina tangazo langu nataka mnishoot, au mimi ninataka kufanya matangazo na nyinyi.
Ndio. Ehe. Ndio.
Nipeni utaratibu wa kushuti, tunaanzaje?"
Ehe.
Saa 3 kamili ndio utapiga simu hiyo.
Tunafanyaje?
Tunamaliza kipindi hapa saa 3 kamili.
Ehe.
Kwa hivyo ukifika saa 3 kamili piga simu hiyo au WhatsApp kwenye hiyo namba, basi niambie tu, bwana Gen Power TV, mimi ninataka kufanya biashara na nyinyi, tunaanzaje?
Ndio.
Hapo baada ya hapo sisi tutakwambia tunaanzaje, tutakupata wapi.
Utapata maelekezo vizuri kabisa.
Saa 3 kamili. Lakini kwa sasa unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kutokana na haya yote tunaenda kukuambia sasa.
Ndio.
Mambo yote ambayo tutakwenda kukujuza sasa. Kwa hivyo tuma ujumbe wako kwa kuanza na jina lako, unatokea wapi, tuachie ujumbe wako pale, na pia utuambie huko kwenu umeamkaje, mvua vipi huko?
Kabisa kabisa. Ndio.
Ila Dar es Salaam maeneo mengi kumepoa.
Kabisa.
Je, huko kwenu Dodoma, Shinyanga, Simiyu, Morogoro, Kilimanjaro, Moshi, wapi huko Arusha, tuambie huko kumeamkaje, umeamkaje?
Ehe. Kabisa, umeamkaje? Na ukizingatia leo ni tarehe 1 mwezi wa 5, mwanzo wa mwezi. Kwa hiyo ni siku nzuri kabisa.
Yeah. Sasa moja kwa moja nimekamatia gazeti, magazeti mengi kwelikweli hapa Janovela Makalebe, na magazeti mengi kwelikweli. Sasa kuna gazeti la Mwananchi Tanzania nimelikamatia, kuna gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na magazeti kede wa kede, mtazamaji ambaye ametufikia hapa, mambo ni moto wa kweli kweli.
Ndio. Ehe. Tanzania.
Sasa nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, unaambiwa hivi: siku ya wafanyakazi duniani, macho yote kwa Samia.
Kabisa kabisa. Ndio. Ehe. Haya sasa, mboni la jicho.
Nilikwambia pale kwamba macho na masikio yote, sio macho, unaweza kuangalia hivi afu usisikie.
Ehe. Usisikie, lakini ni vyema uangalie na huku.
Macho na masikio. Sasa ukaona Mama Samia yule pale anaongea.
Ehe. Lakini huku usikii chochote.
Sasa usisikii. Sasa macho na masikio. Sasa hapa umeandika macho yote.
Ehe.
Haya. Siku ya wafanyakazi duniani, macho yote kwa Samia.
Ndio.
Imekuwaje?
Mm.
Wafanyakazi waeleza vilio, matarajio yao kwa serikali, sakata la kikokotoo, nyongeza ya mshahara na mazingira mazuri kazini kusherehekea, na mazingira mazuri kuteka sherehe.
Ndio. Ehe. Mhm. Ehe. Wacha we. Tarehe 1. Ndio. Mhm.
Sikia hapo.
Mhm.
Wafanyakazi waeleza vilio vyao, matarajio yao kwa serikali, sakata la kikokotoo, nyongeza ya mshahara na mazingira mazuri kazini kuteka sherehe.
Mhm. Ndio. Mhm. Ehe. Haya sasa ndo leo.
Leo ndio leo, jicho lote kwa DJ.
Leo ndo leo. Mhm.
DJ lete ngoma. Ye, sasa sikia hapo.
Ehe.
Nanukuu bwana, unawajua TUCTA.
Tukta haya sasa, ehe.
TUCTA bwana Jenovela Mwakalebe, TUCTA hawa ni watetezi wa maslahi ya wafanyakazi, watetezi wetu hawa.
Mm. Mm. Ndio. Ya kufanya kazi, ndio.
Ilikuwa kidogo Jenovela mambo hajakaa vizuri hapa.
Mhm. Unazama pale ofisini.
Ukizama pale ofisini TUCTA na ni aje?
Wapi huko?
Kwa nini? Jeni Power haiwezekani.
Mhm. Twende.
Twende naambia. Sasa Jeni Power sisi ndoto yako. Mimi mpaka tukienda TUCTA najua inakuwa sasa hapo inakuwa changamoto.
Eh. Ah, hapana.
Tukienda kuishtaki Jeni Power haiwezekani.
Mhm. Si tuko vizuri bana.
Nimetoa mfano huo mfano kwamba tunatoka hapo tunaenda TUCTA bwana.
Mhm. Mhm. Mm.
TUCTA bwana, mambo hajakaa sawa Jeni Power.
Ehe.
Mpaka leo tarehe 1 hatujaingiziwa.
Ehe.
Inakuwa si nzuri. Sisi Jeni Power, sisi ni ndoto yako, mambo ni mukide, mambo ni bomba, ndio maana tunang'ara, tunakwambia Coffee Table.
Kabisa. Mhm. Table.
Mambo ni mazuri kweli kweli. Sasa unaambiwa hapa rais wa TUCTA huyu Tumaini Nyonkonkia.
Ehe. Ndio. Mhm.
Anasemaje Nyonkonkia?
Ndio.
Na nukuu hapa.
Mhm.
Tumaini huyu anasema sisi kama watetezi wa maslahi ya wafanyakazi ni jukumu letu
Ndio. Mhm.
kuikumbusha serikali na waajiri wetu juu ya mambo haya kuwa mishahara ikiwa bora itawezesha mafao kuwa bora tukiwa kazini na wakati wa kustaafu.
Ndio. Mhm. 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 Kuwa bora. Mhm.
Huyo bwana ni rais wa TUCTA.
Tukta huko.
Rais wa TUCTA huyu, huyu Tumaini Nyamhokia.
Mhm. Ndio.
Amebainisha hapo bwana, ameiambia serikali, ameiomba serikali, ameikumbusha serikali bwana kwamba mishahara ikiwa bora itawezesha mafao kuwa bora.
Ehe. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa amechagiza kitu fulani hapa.
Kabisa. Ndio, ameongezea ehe na vitu itakuwa bora.
Mishahara ikiwa bora itakuwa bora. Amechagiza kitu fulani. Amechagiza hapo. Ile nyongeza mshahara au punguzo.
Ehe.
Kwa hivyo utajua kwenye kauli hii, mishahara ikiwa bora na mambo yatakuwa bora.
Ehe. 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 Itakuwa bora zaidi.
Kwa hiyo hapo kwenye kuchagiza kule umeelewa kwamba nyongeza au mpunguzo huo.
Ehe.
Mishahara ikiwa bora.
Hiyo nyongeza. Mm.
Basi mambo mukide. Rais wa TUCTA huyo amezungumza namna hiyo, amepigilia msumari.
Ndio. Mhm.
Sasa imekuwaje?
Mm.
Bwana, pata nakala yako katika gazeti la Mwananchi Tanzania.
Mhm.
Ukurasa sasa hivi imewekwa ukurasa wa 4 mpaka wa 5. Mikurasa miwili yote.
Kwa tunasoma kwelikweli.
Wa mambo ya siku ya wafanyakazi duniani bwana.
Ehe.
Hata hili gazeti limeandikwa na wafanyakazi.
Ehe.
Sasa kwa nini wasiipe peji mbili?
Sawa sawa.
Gazeti la Mwananchi hilo, gazeti la Mwananchi mtazamaji, macho yote kwa Samia, siku ya wafanyakazi duniani.
Eh. Ndio, ndio.
Unaona hapa kujisemea Jenovela Mwakalebe, gazeti ni la
Mhm. Mhm. Leo leo.
hatuweki kipolo hapa.
Ah, hapana. Hatuweki kipolo.
Hatuli kipolo sisi. Sasa gazeti ni la leo.
Ehe. Leo.
La leo leo. Pata nakala yako mtazamaji.
Kabisa.
Tukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema simanzi, miili ya wanne wa familia moja kuagwa Moshi.
Mhm. Ndio. Mm. Jamani, tena.
Simanzi, Jenovela Mwakalebe, simanzi na majonzi tele, miili ya watu wanne familia moja ikiagwa huko Moshi huko Kilimanjaro.
Tena. Eh, jamani. Mm. Mm-mm.
Sasa unaambiwa hapa kuna habari picha hapa ikionyesha majeneza yenye miili ya watu watano waliofariki baada ya kuangukiwa na vifusi vya udongo kutokana na mvua zinazonyesha wilayani Moshi, mkoa wa Kilimanjaro.
Mm. Mm. Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Mhm.
Kati ya miili hiyo minne ni ya familia moja.
Mm. Jamani, da.
Hawa wana Jenovela wameangukiwa na vifusi, wameangukiwa na kifusi kutokana na mvua ambazo zinazidi kuendelea kunyesha, mvua za El Nino.
Mm. Mm. Mhm. Mm-mm.
Kwa hivyo kati ya wale wanne Katika ile miili wanne ni wa familia moja, watu watano, kwa hivyo mmoja ndio familia tofauti, lakini wanne hawa ni wa familia moja.
Jamani. Nyingine lakini hao
Ni msiba mzito of course.
mzito kweli yani.
Unajua kuondokewa na watu kama hao, ukiondoka tu mtu mmoja changamoto.
Naliaje hapo sasa.
Sasa wanne kwenye familia moja ni pigo kubwa sana.
Wanne. Sana sana ni pigo moja kubwa kweli.
Sisi kama GN Power TV tunasema Mungu awahifadhi mahala pema.
Mhm. Awalaze mahali pema peponi, na pia familia zote tunawapa pole sana.
Amin. Bwana ametwaa, ametua.
Na Bwana
Jina la Bwana.
jina la Bwana lihimidiwe.
Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wajuni. Kumbe nimesema wajuni.
Haya, tunaachana na habari hiyo.
Ehe, eh, ndio.
Pata nakala yako katika gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa wa 3, utajua habari hiyo kwa undani zaidi huko Moshi.
Mhm. Mm. Ndio.
Tukiachana na habari hiyo, kuna habari inayosema Waziri Mavunde bwana.
Mhm. Mhm.
Mavunde ataja Mavunde aja na mkakati mpya madini.
Mm.
Huyu ni waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde ametangaza mkakati mpya unaolenga kuwainua wanawake na vijana wazawa kwenye sekta ya madini kupitia mpango mpya wa madini na mwanga.
Mheshimiwa. Mm. Mheshimiwa. Mhm. Mm. Mhm. Ndio.
Kesho hiyo. Sasa hapa mimi naulizaga hili swali na huwa nauliza, kwani wanawake na vijana ni tofauti?
Mhm. Ndio. Eh, eh. Mhm. Mhm. Wanawake na vijana.
Hii mara ya pili nauliza hili swali kama unakumbuka.
Yeah, kweli uliniuliza siku ile. Wanawake na vijana ni tofauti. Ah, yaani unatuweka dilema. Eh.
Kwani huwezi kuwa mwanamke afu ukawa kijana?
Unaweza ukawa mwanamke lakini ni kijana. Eh.
Sasa hapa mwanamke na vijana, au mwanamke wa aina gani hapa kawekwa hapa?
Ehe.
Au unazungumzia mwanamke ni mtu wa aina gani?
Ah, labda mwanamke yule ni tayari ameshakuwa umri fulani, labda ukisema msichana ndo labda anaweza akawa kijana eh.
Huyo ni ndio vijana.
Msichana ndo akaingizwa kwenye kundi la vijana eh.
Msichana. Alafu mwanamke yeye sio kijana.
Kashafika ule umri, inamaanisha sasa katika maandishi hayo kuna msichana na mwanamke eh.
Kwa mwanamke Sasa hapa msichana manake ana hii fursa sasa. Hii fursa haimuhusu msichana.
Msichana haimuhusu, inamhusu mwanamke
Sasa vijana wale kina nani kule wanaoruhusiwa?
eh?
Hao vijana sasa wakina nani?
Haki ya Mungu.
Unaelewa? Unaelewa kidogo. Sasa hao vijana ni wakina nani?
Kiswahili.
Kama hapa ni wanawake na vijana.
Ehe. Ehe.
Haya, wanawake ni watu fulani hivi wenye umri fulani.
Mhm, wenye umri fulani.
Sasa je, wasichana huku na wao wako kwenye kundi gani sasa?
Ehe. Wao ndo vijana. Eh.
Kwa hiyo vijana na wanawake.
Ehe. Wangesema hivi vijana wa kike na wa kiume.
Haya, sasa kama inahusu labda wanawake tupu, kwa hiyo ndio vijana wanawake, vijana wa kike, afu na wanawake.
Mhm. Ehe. Eh.
Haya, mambo hayo, pata nakala yako katika gazeti la Mwananchi Tanzania, ukurasa wa pili wa gazeti hili utapata kujua mengi zaidi kuhusiana na waziri wa madini Anthony Mavunde ambapo ametangaza mkakati mpya unaolenga kuwainua wanawake na vijana.
Kiswahili hichi. Ndio. Ehe. Ehe. Zaidi. Mhm.
Haya, pata nakala yako katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania.
Ndio, ndio. Mhm. Mhm.
Tukiachana na habari hiyo, Jenovila Mwakalebe, mimi kuna habari moja nimeiona nikatingishika hivi, nikasheki kidogo.
Mhm. Ukashtuka shtuka.
Nikasema, imekuwaje?
Mhm. Imekuwaje?
Sikia hii.
Mhm.
Malaria yarejea kwa kasi, mvua ikitajwa chanzo.
Eh, eh. Ah, ah. Wanyakyusa sisi Mbeya bwana tunasema mbwele, yaani mbwele ni mbu.
Mbwele. Mbwele wa kwenda.
Ehe, yaani mbwele wamekuwa wengi, yaani mbu wamekuwa wengi.
Mbwele. Sasa hapa ndipo napokumbuka zile kanuni za kufukuza hawa mbu, ya kwamba kata kata vichaka vyote vya karibu, mazingira weka sawa, ile mitaa ile nini tunaita vibwabwa vya mitaani vile vinini vile tunaviita tuama tuama za maji zile, fukia zote.
Ehe. Ehe. Ndiyo, mazingira kuweka safi. Mhm. Mhm. Ndiyo, eh. Ehe. Fukia. Mhm.
Ndio sasa maana yake hii.
Mhm.
Umeona bwana. Sasa hapa yaonekana kwamba kuna madimbwi mengi huko mtaani, na mvua zinavyozidi kuendelea kunyesha majani yale yamezidi kustawi kwa wingi.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Sasa ndio maana mazalia ya mbu huko yanatokea.
Kabisa kabisa. Mhm.
Sasa ndio maana hapo unaambiwa malaria yarejea kwa kasi, mvua ikitajwa chanzo.
Kabisa. Mhm. Ehe. Mhm.
Hii bwana Dar es Salaam.
Kabisa. Mhm.
Idadi ya wanaobainika kuwa na ugonjwa wa malaria imeongezeka.
Mhm. Imeongezeka.
Chanzo kikielezwa ni mabadiliko ya tabia ya nchi yanayochangia ongezeko la mvua.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Sasa imekuwaje hayo mambo?
Mhm.
Pata nakala yako katika gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa wake wa 6, utajua mengi zaidi.
Tanzania. Mhm.
Sasa natamatisha katika gazeti hili hapa bwana, namuona mzee Warioba.
Kabisa.
Warioba mwenyewe.
Mzee Warioba.
Ehe.
Haya, unaambiwa Warioba ataja mambo ya kufanyika kabla ya uchaguzi 2025.
Ehe. Mhm.
Mzee Warioba ametaja mambo ya kufanyika, mambo ya kuwafanyia kazi kabla ya kuingia mwaka 2025 katika ule uchaguzi.
Mm. Ndiyo. 25.
Sasa mambo gani hayo ameyataja mzee Warioba?
Mhm. Ehe.
Unaambiwa waziri mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba ametaja mambo ambayo yakifanyiwa kazi, yani mambo hayo yakifanyiwa kazi mapema yatawezesha wananchi wengi kushiriki uchaguzi na kuwapata viongozi dash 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 bora huko.
Eh. Ndiyo. Eh. Mhm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Mhm. Dash.
Sasa hapa unaambiwa mambo gani hayo mzee Warioba, jaji mstaafu huyu na waziri mkuu mstaafu Jaji Warioba, kwamba ameyabainisha hayo mambo kimsingi ukiyafuata na kuyazingatia, basi katika uchaguzi mwakani mambo yatakuwa vede vede, mambo yatakuwa murwa kabisa.
Eh, ehe. Ndiyo. Mhm. Mhm. Mm. Ndiyo. Mhm. Mambo yatakuwa sawa. Mhm. Kabisa.
Sasa ni mambo gani hayo ambapo hapo mzee Warioba ameyataja?
Eh.
Wewe pata nakala yako tu katika gazeti la Mwananchi Tanzania.
Ndiyo.
Mimi nisimalize utamu, utapata kujua mengi kweli kweli mtazamaji.
Tanzania. Mhm. Mhm. Ndiyo.
Ukurasa wa 5 utapata kumsoma vizuri kabisa Jaji Warioba, waziri mkuu mstaafu, katika gazeti la Mwananchi Tanzania.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Ndiyo.
Naweka pembeni gazeti hili la Mwananchi Tanzania, moja kwa moja nakamatia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Mhm. Mhm. Gwiji la habari Tanzania. Tanzania.
Haya, gwiji la habari Tanzania, Habari Leo.
Mhm. Mm.
Ehe, ukurasa wa mbele kabisa, ukurasa wa mbele tunaita kwa Kiingereza
Front page.
front page.
Aha. Kabisa.
Front page.
Page.
Front page. Front page katika gazeti la Habari Leo inasema miradi 24 kuleta mageuzi kilimo.
Ehe. Gwiji la mhm. Mm. Miradi 24.
Miradi 24 kuleta mageuzi ya kilimo.
Mhm. Ehe, safi sana, safi sana.
Miradi gani hiyo 24?
Mhm.
Sikia hapo.
Mhm.
Majaliwa ajivunia 82% kutekelezwa na wazawa.
Mhm. Ndiyo.
Bashe naye asema Tanzania inaweza kuilisha dunia.
Mhm. Mhm.
Wawe nasikia vitu hivyo Jenovela Makalebe.
Haya sasa, sisi Tanzania.
Tanzania inaweza kuilisha dunia.
Wacha we, yani tumefikia steji zile zenyewe.
Kweli miradi 24 kuleta mageuzi makubwa kwenye kilimo.
Ehe.
Kama tunaweza kuilisha dunia, Tanzania inaweza kuilisha dunia, sio mchezo.
Kilimo. Ehe. Tunapeleka msosi tule, ehe, ugaibuni.
Yaani hapa mambo haya mimi nimeyapenda.
Mazuri sana.
Kama tunaweza kuilisha dunia, Jenovela Makalebe, tuna chakula cha kutosha.
Ehe. Ehe. Tunacho cha kutosha, tuna shida gani sisi?
Kama dunia tunaweza kuilisha dunia.
Tuseme nini sisi wa Tanzania?
Hakika mambo ni murwa. Tupewe nini sisi jamani?
Kabisa. Tutake nini sisi jamani?
Bwana Jenovela Makalebe. Haya mambo mazuri hayo.
Kabisa, mambo mazuri kweli kweli.
Pata nakala yako katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa pili utapata kujua mengi zaidi.
Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akishuhudia utiaji saini mikataba 20 ya ujenzi, upanuzi yakinifu na usanifu wa kina wa miradi ya umwagiliaji Nanganga wilayani Ruangwa.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Na nganga.
Ruangwa Nanganga, nishafika huko Nanganga wilayani Ruangwa huko kwa Kassim Majaliwa huyu waziri mkuu.
Ehe. Ndio. Mhm. Mm.
Unaambiwa wilayani Ruangwa huko, kati ya mkurugenzi wa kampuni ya Yeli Limited Winfred Ngwang'onda na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Raymond Mndolwa kwenye hafla iliyofanyika Dodoma siku ya jana.
Mm. Mhm. Ndio. Mhm.
Mambo ni mazuri kabisa hapa, lakini hapa pia tunamuona waziri wa kilimo Hussein Bashe na naibu waziri wa kilimo David Silinde pamoja na katibu mkuu wizara hiyo Gerald Mweli na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM Donald Mejiti.
Mhm. Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Mm.
Mambo hayo yalifanyika hapo Mukide kabisa.
Mhm. Ndio.
Katika mambo hayo bwana Jenovela Makalebe, mambo yanaenda kuwa bomba kweli kweli hapa katika utiaji saini mikataba 20 ya ujenzi na upanuzi ya kinifu na usanifu wa kina wa miradi ya umwagiliaji huko Nanganga wilayani Ruangwa.
Mhm. Mambo mazuri. Mm. Mhm. Mhm. Na nganga.
Nanganga kule Ruangwa.
Mm. Jina zuri sana.
Nyumbani kule kwa waziri mkuu bwana, ndio huko Ruangwa, huko Ruangwa, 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 Nanganga huko, Ruangwa huko.
Ehe. Uko Ruanga huko. Eh, na nganga. Mhm.
Mambo kule mbomba kweli kweli huko nyumbani kwa waziri mkuu kule bwana.
Kassim Majaliwa ndo nyumbani, ndo nyumbani, ndo yupo kule.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Mhm. Mm.
Kwa hivyo mambo bomba kwelikweli hule, mambo bomba.
Kabisa.
Haya, tukiachana na habari hiyo, hapo kuna habari nyingine inayosema madini yatangaza vipaumbele vinane.
Mm. Mm. Mhm.
Madini yatangaza vipaumbele vinane.
Vinane. Mhm.
Yaanzisha programu ya MBT kuinua wanawake na vijana.
Ndiyo. Mhm. Wanawake oye,
Wanawake na maendeleo.
tufanye kazi tusonge mbele.
Yelele, yelele.
Yelelelelelelelele.
Wanawake mnapendelewa kila kona. Kila kona wanawake mnapendelewa. Kuna dawati la wanawake.
Eh, eh.
Sasa dawati la wanaume, siku ya wanawake duniani.
Unajua bwana, mwanamke bwana ni kiungo fulani hivi very special.
Kitunguu au mwanamke ni chumvi kwenye mboga, kwenye chakula.
Mwanamke ni chumvi kabisa. Yani ukilazima yule ule vizuri utie chumvi pale.
Mwanamke ni chumvi. Upate ladha.
Mm.
Sawa sawa kabisa. Sasa hapa mambo ni bomba kabisa.
Hata official Dimi anaelewa hilo.
Mwanamke ni chumvi.
Mhm.
Mwanamke ni chumvi.
Kabisa sana.
Kiungo muhimu. Madini yatangaza vipaumbele vinane, yaanzisha programu ya MBT kuinua wanawake na vijana.
Mhm. Ndiyo.
Migodi ya ajiri wa Tanzania 18,853 wauza bidhaa za dola bilioni 1.48.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Mambo hayo mazuri kabisa katika mambo ya madini na vipaumbele vyake vinane.
Ndiyo. Eh.
Pata nakala yako katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa pili, utapata kujua mengi zaidi.
Mm. Ndiyo. Mhm. Zaidi.
Kuna habari inayosema Bashungwa agiza msimamizi daraja da akamatwe.
Haya sasa. Haya sasa.
Bashungwa agiza msimamizi daraja Dar es Salaam akamatwe.
Ehe. Ehe. Jamani, jamani.
Daraja gani walijua Genoveva?
Ehe.
Siku dadavulie. Siku dadavulie.
Haya sasa tutapata nakala.
We pata kununua nakala hii.
Ehe.
Pata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, utapata kujua mengi zaidi.
Ndiyo. Mhm. Kabisa.
ATCL yajipanga kuanza safari.
Mhm.
Bwana we, mambo haya mazuri Genoveva.
Ndiyo. Haya sasa.
ATCL yajipanga kuanza safari za Uingereza.
Mm.
One way to go.
Hey! Hey.
One way to go.
Tunaelekea London.
Uingereza. Tukikutangazia moja kwa moja kutoka hapa London, Uingereza.
Ehe, London. Ehe.
Hii ni JN Power TV.
Kabisa, ehe.
Mambo yatakuwa bomba.
Nikiripoti kutoka hapa.
Maana nitapanda ndege moja kwa moja Uingereza, afu nikitua pale hapa ikikutangazia moja kwa moja kutoka hapa London, Uingereza.
Ehe. Eh. Mm.
Hii ni JN Power TV.
Mhm. Mhm.
Matangazo mubashara kabisa haya.
Mhm.
Tunaweza kuona kwamba hali ya hewa ni mvua kweli kweli hapa London, hali ya hewa ni kaubaridi.
Ndiyo. Mhm. Mhm.
Genoveva.
Sasa na mimi ninakuja pale nikiripoti kutoka kwenye kasri ya Malkia Elizabeth ni hapa London.
Uingereza.
Ehe.
Nipo katika White House hapa, tukidadavua mengi pamoja na Malkia Elizabeth, tukizungumza mengi kuhusiana na diplomasia ya uchumi katika nchi za Afrika, namna gani ambapo nchi hizi zinaweza zikaungana basi kuwa watu ambao tunashirikiana katika diplomasia ya uchumi na siasa kwa ujumla wake.
Ehe. Ndiyo. Kabisa. Mhm. Kabisa. Mhm. Kabisa.
Hakika hapa London mambo ni mazuri kabisa, lakini nikukumbushe kwamba hii ni JN Power TV, mubashara hapa London, Uingereza na Malkia Elizabeth.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa tuko kwenye hili jiji la London.
London.
Ni mimi Genoveva Mwakalebe sambamba na Mnete The Son.
Hakika London mambo ni mazuri kabisa hapa.
Mhm.
Wow!
Alafu sasa tutakuwa na ile Zoom, tuna ile Zoom ya kuonana face to face ile.
Yes, lazima tupate Zoom pale.
Mambo mazuri Gen Power TV yanakuja.
Tunaungana huku na Dar es Salaam huku, tunaonana pale Zoom, tupo Uingereza huku kina Emmanuel Fusi wapo hapo na Jimoya Mwaya na sisi tupo kule.
Kabisa, ehe, ehe, ehe.
Mambo ya Zoom na nini.
Kabisa, ehe.
Mambo mazuri hayo. Sasa ndio unaona unaambiwa hapa ATCL yajipanga kuanza safari zake Uingereza.
Ehe. Mhm. Kabisa.
ATCL yajipanga kuanza safari za Uingereza.
Mhm. Mhm.
Sasa tutapanda ndege hilo, tutakwenda huko Uingereza, London huko.
Mhm. Kabisa. Mhm.
Haya, pata nakala yako katika gazeti hili ukurasa wa 3, utapata kujua mengi zaidi safari hizo zinakuwaje na zitaanza lini.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Haya, Dr.
Mm.
Mwinyi aeleza fursa umuhimu uchumi wa buluu.
Mm.
Uchumi wa buluu.
Ndiyo, uchumi wa buluu.
Unaujua uchumi wa buluu?
Eh, eh.
Kwenye bahari Genoveva Mwakalebe kuna mambo mengi.
Ehe. Ndiyo.
Kwenye bahari kuna mambo mengi.
Bahari. Mm.
Sasa kwenye bahari kuna uchumi wa buluu.
Mm. Ah, uchumi wa buluu.
Kuna mambo kule, kuna madini kule, kuna mambo fulani yapo kwenye bahari kule.
Okay, okay. Ehe.
Kuna mambo.
Fulani kule Ivana Jenovela.
Eh.
Juzi kama ulikuwa tunaangalia kuna kitu fulani tukaona kwamba kuna kisiwa fulani tulikuwa tunaangalia.
Mm. Mm.
Nilikuwa na Mama B. Nilikuwa naangalia kisiwa fulani hivi, alafu pembezoni mwa kisiwa kuna watu wanapanda panda, wanapanda kama wanapanda nini, mpunga au nini?
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Nikamwambia hayo mambo ya uchumi wa buluu.
Okay. Ehe, uchumi wa bluu.
Kuna kama uduvi sijui nini unapandwa pandwa pale pembeni, mambo ya uchumi wa buluu ndani ya bahari.
Ehe, eh.
Kwa hiyo bahari ina mambo mengi, kwa hiyo ni fursa.
Wacha we. Ehe.
Ndio maana hapa Dr. Mwinyi akasema aeleza fursa uchumi wa buluu, umuhimu wa uchumi wa buluu, mambo bum bomba, mambo bam bam, ukashangaa kusikia buluu.
Eh. Mm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Buluu.
Mbona amekosea buluu bluu.
Ah, sasa bluu Kiingereza.
Uchumi wa buluu.
Eh, ndio maana imeandikwa buluu. Eh.
Sio buluu Kiingereza.
Aha.
Buluu buluu. Uchumi wa buluu, sio buluki.
Mimi nilijua okay, nilijua kala ile ya bluu wameamua kuiandika tu buluu.
Kwani rangi ya buluu kwa Kiswahili unahitaji? Buluu, uchumi wa buluu.
Mhm, buluu.
Buluu.
Kwa hiyo ni uchumi wa buluu. Basi sawa.
Uchumi wa buluu.
Mm, basi sawa.
Sio rangi ya buluu.
Eh, naona hata hapo kuna buluu. Hata hapo nimeona.
Mambo ya buluu hayo.
Ehe, ehe.
Haya, tukiachana habari hiyo, kuna habari inayosema Nape akemea wanaotaka kulivuruga taifa.
Mm. Mhm.
Bosi huyu.
Wale sasa. Bosi wetu sisi waandishi.
Waziri wa habari huyu.
Mm.
Sasa hapo unaambiwa Nape akemea wanaotaka kulivuruga taifa.
Mhm.
Kuna watu wanataka kulivuruga taifa.
Mm. Kauli kauli zile kauli kauli.
Kauli tata, kauli tata.
Wanatakiwa zipu iwekwe namna hiyo.
Jenovela, kuna vitu viwili chukua nakupa hapa.
Mhm.
Kuna kitu kinaitwa hulka, kuna kitu kinaitwa silka.
Hulka, silka.
Hulka ipo kwa binadamu, silka ipo kwa mnyama.
Mhm. Mm. Na silka?
Hulka maana yake kitu ambacho kinabadilika mara kwa mara kutokana na mazingira.
Okay. Mm. Utasikia na hulka yule.
Uwe hulka yako, una hulka hii wewe.
Mm. Mhm.
Silka haibadiliki, ni tabia ya mnyama.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Mnyama yeye akimuona binadamu atamkimbiza, atamla.
Silka.
Simba huyo.
Mhm. Ehe.
Sawa.
Eh.
Abadiliki tabia yake.
Ndiyo.
Ndio hiyo ni silka.
Mm. Mhm.
Hulka ya mwanadamu.
Eh.
Mwanadamu anabadilika kutokana na mazingira.
Okay. Mhm.
Ukimpeleka huku tabia yake itabadilika kule.
Itakuwa ya kule.
Ukimpeleka huku ombea ombea atakuja kwenye ombea ombea.
Ehe, ataadapti itakuwa ya huku. Ehe.
Atabadilika.
Ehe, ehe.
Hiyo ni hulka.
Mm.
Lakini silka ni ya mnyama ambapo haibadiliki.
Mm. Mhm.
Mnyama atakula nyasi miaka buku, hawezi kula nyama.
Mhm. Yeah.
Ndio maana kuna omnivorous, herbivorous, carnivorous.
Haya sasa, ehe, types hizo.
Mambo ya wanyama.
Mhm.
Wanyama wanakula nyasi, wanyama wanakula nyama, wanyama wanakula nyasi na nyama.
Ehe. Haya sasa tumeshatajiwa.
Kwa hiyo mnyama anayekula nyasi hawezi kula nyama, lakini kuna mnyama anayekula nyasi na nyama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna mnyama anakaa baharini na kuna mnyama anakaa baharini na nchi kavu.
Mhm. Okay.
Kiboko anakaa baharini, anazama na anatembea kwenye maji, anakaa kwenye mabwawa, mito.
Ehe. Ndiyo. Mhm. Mm.
Lakini na nchi kavu anakuja, anatembea, anakula majani nchi kavu.
Anakuja. Mhm. Mm.
Mamba anakaa baharini, anakaa kwenye mabwawa maziwa, lakini nchi kavu anatembea.
Na pia maji, ehe, yupo.
Lakini samaki je?
Samaki nchi kavu hawezi kusurvive, hawezi.
Sasa ndio. Sasa hapo ndio maana ambao kuna carnivorous, omnivorous na herbivorous.
Ehe. Ehe. Haya tena sasa.
Carnivorous, omnivorous, carnivorous.
Ehe. Mhm.
Mambo haya. Jamaa angalia mambo nakupatia mambo.
Mambo hayo.
Kwa hiyo chukua vitu hivyo.
Eh, Mnete anatupiga zile types of nini hizo.
Chukua vitu hivyo kwamba hulka na silka.
Eh, hulka na silka kwa binadamu.
Silka kwa wanyama, hulka kwa binadamu. Hulka ina tabia ya kubadilika, silka haibadiliki kamwe.
Mhm. Haibadiliki hata.
Sasa chukua hiyo. Ndio maana hapa nikawa ukaambiwa Nape akemea wanaotaka kulivuruga taifa.
Ehe.
Hawa watu wanaovuruga taifa wana hiyo hulka.
Haya sasa. Je, wanahulka?
Ndio wana hulka hiyo.
Eh, wanabadilika.
Lazima wanabadilika badilika hawa. Mara taifa walipeleke huku, ukishamba huku, ukishatimia hiki watakuja huku.
Eh, eh. Mm.
Mbona huku bado? Ukija huku,
Wanacheza na upepo tunaita, wanacheza na upepo.
Ndio hao, ndio hulka. Ndio hulka ya mwanadamu.
Upepo unaendaje?
Ndio hulka ya mwanadamu. Sasa hapo nimepigilia msumari namna hiyo.
Ehe.
Haya, tukiachana habari hiyo, pata nakala yako tu katika gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa 3, utajua zaidi ni wakina nani hawa wanaolivuruga taifa hili.
Ndiyo, ndiyo. Mhm. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Kuna habari nyingine inayosema Karume aipongeza TSN programu na wastaafu wake.
Haya sasa.
Karume aipongeza TSN programu na wastaafu.
Mhm.
Kwa hivyo mambo ni mazuri hayo.
Ndiyo.
Imekuwaje hiyo? Pata nakala yako tu kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Mhm. Tanzania.
Kuna habari nyingine inayosema
Mm.
TANROADS, kuna TANROADS alafu kuna ile Zenload ile.
Mhm.
Haya, TANROADS Tanzania.
Ndiyo. Mhm.
TANROADS yaja na maegesho ya magari 800 Dar es Salaam.
Mhm. Kumekucha. Mambo mazuri.
Maegesho ya magari 800 Dar es Salaam.
800. Mhm.
Unajua ukienda sehemu zile maegesho ya magari ukikaa pale dakika fulani Kuja wale
Mm. Wamevaa vikoti vyao vile.
Charles, chukua hiyo risiti bwana, lipa hapo bwana, hiyo parking ushakaa hapo parking hiyo.
Ehe. Mhm. Ndiyo. Hata Mlimani City pale utoki pale na gari yako mpaka uhakikishe ufanye payment.
Ile bwana inasaidia, yes, ile inasaidia kupata hizo kodi.
Mm.
Sawa, unapata kodi hizo Jenovela Mwakalebe kwenye maegesho ya magari huko utapata kodi zile.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Umefanya hapo parking basi lete.
Mhm.
Ndio mambo haya nakumbuka Marekani. Nilipoenda Marekani Jenovela,
Mhm. Ulivyoenda wacha Chicago City ya.
Marekani kule Jenovela Mwakalebe, Marekani bwana, hii kuna kitu kimoja.
Mhm. Mm. Mhm.
Ukinunua gari, issue kule sio gari, issue parking.
Ehe. Ehe. Parking.
Issue parking.
Wacha we.
Usio na magari mawili utaweka wapi?
Ehe.
Issue parking Marekani.
Ehe.
Kwa hiyo kule parking ni finyu Jenovela Mwakalebe.
We ehe.
Parking kule ukipaki bwana Jenovela sehemu fulani, pesa nyingi.
Nyingi.
Parking pesa nyingi.
Eh?
Utakuta watu wananunua magari, mtu ana uwezo wa magari lakini unakuta mtu gari lake moja tu au mawili mwisho.
Kule watu wengi wana magari. Mm. Mhm. Mhm.
Hanunui magari zaidi ya mawili. Hata paki wapi?
Sawa sawa. Atapaki wapi?
Parking hakuna. Ukipaki kule mama Jenovela, pesa nyingi za kuegesha gari kweli kweli.
Ehe. Haya sasa lipia.
Kwa hiyo maana yake ndio hii ya Tanzania hapo kwetu kwamba maegesho ya magari 80 yatasaidia kipato cha katika taifa letu.
Eh. Mhm. Mm. Sawa sawa, mambo mazuri, mambo mazuri.
Ya, mambo hayo.
Mm.
Haya, tukiachana habari hiyo, natamatisha hapa kwa habari inayosema madaktari bingwa waweka kambi mikoa 6.
Mm. Mhm. Mm.
Madaktari bingwa waweka kambi mikoa 6.
Mikoa sita, mambo ni mazuri, yanazidi kuwa mazuri kabisa.
Madaktari, ukishasikia madaktari bingwa, basi je, vile madaktari gani hao na mikoa gani hiyo ambapo madaktari hao wapo, na wewe uende pale ukapate huduma ya kiafya.
Mhm. Mhm. Ehe. Ehe.
Wewe nunua gazeti la Habari Leo, uje la Habari Tanzania.
Ndiyo. Mm. Tanzania.
La leo gazeti la
La leo leo, sio kiporo kabisa.
sio kiporo hiki. Gazeti la leo leo msemo wa Jenovela Mwakalebe huo.
La leo leo, today today.
Basi namna hiyo. Sasa mpaka kufikia hapo nimetamatisha katika kwa upande wangu katika magazeti niliyokuwa nayo, kwa upande wangu Mnete The Sun nimetamatisha moja kwa moja.
Ehe. Mhm.
Sasa ni kwa cheki jiti Jenovela Mwakalebe.
Yes, asante sana Mnete The Son, umetupitisha vede kabisa. Tunakushukuru mno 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 mno. Mtazamaji wa JN Power TV, tunakushukuru wewe ambaye umeshaketi hapo unatutazama sisi JN Power TV na kipindi kizuri cha Coffee Table, kipengele kile cha lamba karata za magazeti. Kwa upande wangu magazeti ambayo yametufikia, tuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sambamba kabisa na Uhuru Ukweli Daima. Magazeti mazuri sana haya yana habari za moto moto. Kwa kuanza na Nipashe Mwanga wa Jamii, habari ambayo imepewa uzito wa juu kabisa hapa inasema Mei Mosi, matarajio nyongeza mshahara kikokotoo. Leo habari ni ya tarehe 1 tu. Kumbuka mtazamaji, leo ni tarehe 1 mwezi wa 5.
Mimi nimekwambia Jenovela, macho na masikio kwa DJ.
Ehe. Kabisa kwa DJ.
DJ lete mambo.
DJ leta mambo.
Kwa hiyo macho na masikio kwa DJ. Sawa. Kwa hivyo leo macho na masikio kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba atanena nini, ongezeko la mshahara.
Ndio. Mhm. Ndio, atasema nini?
Yaani hilo ndio subiri, yaani hilo ndio subiri, nasema subiri, mimi sijui niseme.
Ehe. Ehe.
Hiyo ndio subira.
Subira ya vuta heri ya muda mrefu.
Subira ya muda mrefu ya Watanzania wengi, ya wafanyakazi wengi.
Leo macho ni Arusha.
Matarajio.
Mhm.
Yaani hayo ni matarajio ya wafanyakazi wengi.
Mhm. Basi mambo mazuri Arusha.
Macho Arusha na masikio Arusha.
Mhm. Kabisa, na muda sio mrefu tutaungana nao pale mbashara kabisa kupitia JN Power TV kule Mei Mosi Arusha.
Haya.
Habari ni ukurasa wa 2 na wa 4, habari ya matarajio nyongeza mshahara kikokotee.
Na huko wa pili na wanne.
Na huku ni habari ni ukurasa wa 2 na wa 4.
Peji hizi kama gazeti la Mwananchi, peji hizi 4 na 5.
Peji hizo mbili. Mbili.
Unaweza kuona jinsi gani ilivyokuwa na umuhimu siku hii.
Wacha we. Ehe, umeona sekta muhimu sana. Basi pata nakala yako mtazamaji wa JN Power TV. Tunaendelea. Kuna habari nyingine hapa pia inasema wabunge wataka utafiti kuinusuru shule ya sheria. Mambo haya tumjia kijana ametupa haya mambo jana.
Mambo ya mwanasheria, wakili.
Wakili ametupa habari ni kurasa wa 2 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pia kuna habari nyingine inasema hotuba ya waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde. Kuna hotuba kwenye gazeti hili la Nipashe, habari ni kurasa wa 11. Pata nakala yako ujue waziri amesema nini kwenye hotuba yake. Pia kuna habari nyingine pia inasema serikali na mkakati wa kuimarisha sekta ya madini nchini. Serikali na mkakati wa kuimarisha sekta ya madini nchini, habari ni ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Nipashe.
Ndio vile vipengele 8.
Vile vipengele 8.
Wanawake na vijana.
Haya sasa.
Kurasa wa 3 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pia kuna habari nyingine hapa inasema utafiti wafanywa athari za mikaratusi katika mazingira.
Mikaratusi.
Mikaratusi,
Unajua mikaratusi? Miti hiyo.
miti ile naiona hapa.
Mti wa mkaratusi.
Inafanya vitu vizuri sana kabisa. Habari ni ukurasa wa 5 mtazamaji, mikaratusi ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mikaratusi.
Kuna habari nyingine pia inasema bilioni 1 kuchangwa matibabu ya moyo watoto. Bilioni 1 kuchangwa matibabu ya moyo watoto. Habari hii ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mambo ni mazuri kabisa.
Bilioni 1. Unajua
Unajua bado kuna watoto wanapata hii shida na watu wasiojua.
kuna watoto wengine wanazaliwa wana hiyo shida tayari. Unajua zamani watu walikuwa wanafikiri labda ugonjwa wa moyo unapata wazee wazee huko, sijui mtu mpaka ule mafuta mengi, sijui ule nini, mapresha hayo na nini.
Ndio, ndio.
Kumbe kuna wakati mtoto anazaliwa anakuwa na matatizo hayo pia.
Ana matatizo haya. Basi kitakuja kipindi kizuri kabisa cha afya. Mambo mazuri. Na tutamwita daktari hapa atatuongelea kwa undani zaidi, si ndio Mnete? Basi mambo mazuri mtazamaji wa JN Power TV, kipindi cha afya kitakuja hivi karibuni. Pia kuna habari nyingine hapa inasema milioni 556 kusaidia waathirika mafuriko. Bonite ya wakumbuka wa Kilimanjaro. Habari ni ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Shilingi ngapi?
Kumbuka milioni 556.
Jana tuliambiwaje kwenye taarifa fulani ile?
Tuliambiwa kuna wale ambao wamewekwa mbaloni wale.
Kwa kufanya nini? Kwa kufanya nini?
Kwa kuchakachua misaada kama hii, wamewekwa mbaloni.
Sasa hizo mzigo mwingine huo.
Mzigo mwingine huu hapa imetengwa.
Huo mzigo mwingine.
TAKUKURU unafanya kazi.
Huo mzigo mwingine.
Na imani na wameona kabisa kuna mfano tayari watu wameshakamatwa. Nafikiri hii hali itapungua Mnete.
Huo mzigo mwingine kwa sababu kumekuwa na hii tabia ya mtukati. Mzigo kama huu unapotoka, hii mitipula, mikwanja, pesa, mapeni, watu katikati wanatolea macho, wanapiga pasu kwa pasu pap.
Watu wanatolea macho.
Hii ndio inaenda kule inapotakiwa, hii ingia mfukoni kwangu.
Ndio.
Sasa tayari huko watu tayari wamebambwa, wamebambanywa kwenye kona.
Wamekamatwa kweli kweli, wameshikwa.
Sasa hivi wamekamatiwa huko, watalipa tu, watalipa na wataingia ndani vile vile.
Watalipa kabisa.
Unalipa alafu unaingia ndani. So ulipe alafu ukae mtaani, utalipa utaingia ndani.
Ndio. Utakuja kuelezea.
Adhabu, kwa nini ulichukua? Wakati kitu hakikuhusu. Yeah.
Sawa sawa, mtazamaji wa John Power TV, nikihitimisha na habari picha hapa kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari picha inasema makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu wa pili kulia akiongoza maandamano ya wanachama na wafuasi wa chama hicho jijini Dodoma jana. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Leo leo mambo ya leo
Aya ni gazeti la leo leo mtazamaji, sio kipolo.
sio kiporo.
Basi pata nakala yako.
Sasa Tundu Lissu yuko Dodoma.
Dodoma.
Wakati huo Mbowe yuko Tanga.
Mbowe Tanga kule kunani Tanga. Mambo yanaendelea.
Mambo ya maandamano ya amani kudai katiba mpya na maisha bora kwa kila Mtanzania.
Kwa kila Mtanzania. Mambo yanaendelea.
Mambo yanaendelea.
Tumebakiwa na miezi michache kuelekea uchaguzi lakini.
Kuelekea uchaguzi mkuu mwakani Oktoba.
Kabisa Oktoba. Mambo ni moto. Basi mtazamaji, tunaendelea na lamba kalata za magazeti. Nimeshikilia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari ambayo imepewa uzito wa juu kabisa kwenye ukurasa wa mbele kule tunasema front page. Hii hapa inasema mkakati mahususi wa kukuza kilimo. Waziri Mkuu asema serikali inaendelea kuchukua hatua ya kujenga miundombinu na kuongeza bajeti. Ashuhudia utiaji saini mikataba 20 ya miradi ya umwagiliaji yenye thamani ya shilingi bilioni 258.1. Habari ni ukurasa wa pili.
Ndio yale mambo nilikuwa nasema pale. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuwa pale. Umeona bwana, mkurugenzi alikuwa pale, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Bwana Raymond huyu alikuwepo pale.
Ndio. Alikuwa pale. Ndio.
Umeona bwana. Alafu mambo hayo yalifanyika Dodoma.
Dodoma. Dodoma bwana. Dodoma tutaenda Dodoma.
Mambo yalifanyika Dodoma bwana.
Basi habari hii ni ukurasa wa pili kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima. Tunaendelea hapa. Kuna habari nyingine inasema Rais Samia mgeni rasmi Mei Mosi leo. Arusha kule. Leo ndo leo. Habari ni ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima. Masikio na macho leo ni kwa DJ.
Kwa DJ. DJ.
Leta mambo.
Eti.
Habari nyingine inasema vipaumbele madini vyawekwa hadharani. Mnete pale alipigilia msumari pale.
Vile vipengele vinane.
Vipengele 8. Habarini kurasa wa 3 kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima.
Vipengele 8.
Pia kuna habari nyingine hapa inasema Rais Mwinyi, uchumi wa buluu wapaisha Zanzibar. Mnete leo kanielekeza kitu kizuri sana hapa. Anasema uchumi wa buluu.
Buluu. Umeona hapo eh? Buluu nini buluu? Mambo ya baharini hayo.
Kabisa. Habarini kurasa wa 2 kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima.
Uchumi wa buluu, mambo ya bahari.
Mambo ya bahari. Habari nyingine inasema Bashungwa aagiza kigogo wa kampuni kukamatwa. Ehe. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa. Ehe, habarini ukurasa wa 5, kigogo gani na kampuni gani? Pata nakala yako kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari nyingine hapa inasema makadirio ya mapato ya matumizi Wizara ya Madini mwaka 2025. Habarini ukurasa wa 7 na wa 14 kuna makadirio ya mapato ya matumizi ya Wizara ya Madini. Pata nakala yako uweze kusoma kwa undani zaidi. Pia kuna habari nyingine hapa inasema CCM yaahidi uchaguzi 2025 kuwa huru na haki. Mambo ya uchaguzi.
Eh? Ngoja, ngoja, ngoja.
CCM. Ehe.
CCM yaahidi.
Yaahidi uchaguzi 2025.
Wewe Janovela, unajua Tume Huru ya Uchaguzi.
Ndio inatakiwa itoe.
Sijasema chochote. Mimi sijasema chochote.
Lakini ndio hivyo.
Mimi sijasema chochote. Mimi sijasema chochote.
Basi tunaita typing.
Sijasema chochote. Sijasema chochote. Sijasema chochote.
Okay.
Sijasema chochote. Sijasema chochote. Nimesema tume, nimesema CCM yaahidi uchaguzi 2025 kuwa wa huru na haki.
Basi sawa. Ehe.
Kwa upande wa CCM.
Kwa upande wa CCM. Watahakikisha mambo yanakaa sawa.
Yeah.
Kabisa. Habari ni ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima. Ndo la bwana mtazamaji wa Gen Power TV, kuwa na mwandishi mkongwe kama Mnete The Son, tunaita mzee wa makala huyu. Kwa vitu vingi yeye anaanza kuviweka sawa kabisa kabla havijafika mbali. Hayo ndo mambo mazuri kabisa ya JN Power TV. Tunaendelea hapa na habari nyingine inasema wadaiwa kukutwa na jiko la kupikia biskuti zenye bangi.
Hey! We bwana wewe. Ha! Biskuti.
Jiko bwana wewe.
Jiko la kupikia biskuti zenye bangi.
Awe.
Awi, awo, awo.
Nataka niende kinanilia kiasili yetu. Awe ye.
Awe, amwe. Amwe, kulonga choni Kizalamu hicho.
Kulonga hicho.
Kulonga choni Kizalamu. Mambo ya leo hayo.
Ya leo hayo.
Kulonga choni.
Basi wadaiwa kukutwa na jiko la kupikia la biskuti zenye bangi. Habarini ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili kuweza kujua wakina nani wao wenye sakata hili.
Baho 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 baho.
Watu hawa baho baho.
Kizalamu.
Kweli jamani, mpaka majiko ya biskuti mnatengeneza vile vitu.
Baho baho. Jiko la biskuti. Hiyo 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 mambo Tanzania kweli hiyo?
Yani.
Eh? Wese, vijana wamefika mbali.
Tanzania hii na ndio maana ikaletwa hapa.
Biskuti za bangi. Kwa watu wanatafuna biskuti kumbe ndio unapata.
Kumbe ndani bwana wameweka vile vichembe vyao vile.
Kwa hiyo unapata ladha hiyo.
Yani baada ya kushikilia ule msuba wenyewe unaita msuba ule.
Kwa hiyo maana yake kwa hiyo hii haina mambo ya moshi moshi.
Ile lakini wameweka kwenye biskuti Aina wao wametulia kijiweni namna hii, wanatafuna tu huku wakiendelea kushushia na ile nini tunaita mo energy.
Hiyo tafuna biskuti.
Watalipuka.
Wanajiita, wanaitwa wakemia.
Wakemia.
Hao ni wakemia. Wakemia.
Mchanganyiko wake hapo unaweza ukajikuta unalipuka ise.
Hao wakemia. Unachukua soda unachanganya kidogo na hiyo ma energy, unatia kidogo na kitu kama hicho unachanganya, wakemia hao, wafu wanapima kabisa.
Tena kuna kitu kimoja Mnete The Son na mtazamaji hapo uoga nakionaga na afu nashindwa kuelewa hii ni inaleta ladha gani. Naonaga watu wananunua soda. Soda mtu anaweza kanunua Pepsi yake labda, ananunua na karanga. Afu anaweka kwenye soda ile. Hivi inakuwaje ile ladha? Yaani nashindwa kuelewa ni nini.
Inakuwa tamu, inakuwa tamu.
Afu watu wengi wanapenda ile hiyo mambo.
Mimi nafanya, na mimi nafanyaga, inakuwa tamu.
Na wewe unafanyaje hivyo?
Wewe jaribu Janovela siku moja, inakuwa tamu.
Wacha we.
Lakini hiyo ya wakemia hiyo ndio hatari. Wakemia wa mchongo nawaita hao.
Biskuti.
Wakemia wa mchongo wanachukua soda, wanachukua na huku energy, alafu wanachukua kitu kinaitwa unaitwa viroba.
Yaani watu ni wanaleta janja janja. Ehe. He?
Unajua sasa hivi vimenani lakini vya namna gani eh?
Ehe. Vimepigwa huku eh.
Sasa watu sasa hivi wanachukua hata konyagi ile.
Ehe, eh.
Konyagi tia kidogo, vifuniko viwili ti ti, wanachukua huku energy na wanachanganya kidogo na soda.
Eh. Eh. Eh?
Wakemia nimekwambia, wakemia wa mchongo.
We. Ehe.
Watia energy kidogo ti, soda kidogo ti, alafu chuku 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 wanatia kwenye chupa ya maji.
Eh. Ehe.
Au wengine ndio kwenye chupa ya energy alafu mdogo mdogo. Sasa wanasema ile energy, kumbe wewe oi usije ukaonja kitu cha ukiona energy mtu anakunywa energy mdogo mdogo, taratibu taratibu, pita mbali.
Mimi nakwambia hivi, mtazamaji utalipuka. Yaani usije utalipuka. Ehe. Ehe. Kaa naye mbali kabisa.
Ukiona mtu anakunywa energy yake taratibu, anaweka.
Mhm. Eh.
Anaweka. Pita naye mbali. Usije ukaomba ile energy, naomba kidogo nionje, itakula kwako.
Mambo ya mchongo.
Au ni wakemia wa mchongo.
Kabisa. Basi mambo ya biskuti, kwa tuwe makini hizi biskuti tunazozinunua jamani. Kwa watu wameweka biskuti bangi huko zimekamatwa.
Biskuti za bangi.
Kwa na habarini ukurasa wa 19 kwa upata nakala yako kujua ni wapi kwenye shida hii kubwa ya biskuti hizi. Nikihitimisha na habari picha hapa kwenye gazeti hili la Uhuru kweli daima, habari picha nasema Zawadi, gift zawadi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akipokea zawadi maalum kutoka kwa mkuu wa Chuo cha Ulinzi na Taifa Balozi Meja General Wilbert Ibuge baada ya mazungumzo yao Ikulu jijini Zanzibar jana. Hii ni habari picha na hili ni gazeti la leo leo mtazamaji, hii ni gazeti la Uhuru kweli daima. Habari picha hapa tutamwona Mheshimiwa Mwinyi sambamba kabisa na Meja Balozi Meja General pale Zanzibar. Nimehitimisha na habari hiyo nzuri kabisa, mambo ya zawadi. Mnete, unaweza kanipa nami zawadi leo? Si siku yetu?
Zawadi ni zawadi, zawadi ni zawadi, zawadi ni zawadi. Sawa. Zawadi pigia msumari, pigia mstari hapo afu nakugongelea msumari.
Ni zawadi.
Zawadi ni zawadi.
Basi nimehitimisha na habari picha hiyo nzuri kabisa.
Kwa kuwa zawadi ni zawadi, nimekuzawadia gazeti hili. Pokea.
Ndaga fijo, ila naomba tu nizawadie hiyo simu ndio itakuwa vizuri kabisa.
Pokea. Zawadi ni zawadi. Zawadi ni zawadi. Na zawadi hauwezi kuchagua.
Sio hiyo simu?
Zawadi ni zawadi, hutakiwi kuchagua. Haya.
Basi sawa. Mnete, nimehitimisha hapa na habari picha nzuri kutoka kule Zanzibar.
Asante sana Jenovela Mwakalebe kwa kutamatisha namna hiyo. Hakika umetupitisha vema kweli kweli katika lamba karata za magazeti sehemu ya kwanza ya Coffee Table, katika segment hiyo ya lamba karata za magazeti.
Kabisa. Za magazeti. Ndiyo, ndiyo.
Nisome jumbe kidogo hapa. Huyu hapa anaitwa Mwalimu Matata.
Ndiyo. Mwalimu Matata.
Ulimuulizia jana.
Tunasema happy nini leo eh? Happy Mei Mosi.
Mei Mosi. Mwalimu Matata leo yuko nyumbani itakuwa. Anasema
Tunasema heri ya sikukuu ya wafanyakazi kwa wafanyakazi wote mnaotazama JN Power TV.
tunawapa
Tunawapa heri na pongezi ya sikukuu nzuri kabisa kabisa.
Sawa, wasubirie matarajio yetu yatakuwa bomba.
Mwalimu Matata, how are you?
Mpaka ikifika kesho siku kama asubuhi kama leo mambo yatakuwa mokide.
Kabisa.
Kishaeleweka. Haya, Mwalimu Matata, Mwalimu Matata M Makima wa Kiabakari Butiama huko Mara.
Ndiyo.
Mambo ya Butiama Mara.
Mara.
Anasema tuungane wa Tanzania, anasema tuungane watazamaji wa Jeni Power TV na Watanzania wote kuwaombea familia waliopoteza ndugu zao au wanne waliopoteza uhai kwenye mafuriko huko Moshi.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu awape pumziko la amani. Amina.
Amen, amen, amen.
Wale watu ambao waliangukiwa na kifusi kule wako watano, lakini wanne ni wa familia moja.
Tunashukuru sana Mwalimu Matata. Wehe. Moja.
Waliangukiwa na kifusi baada ya hizo mvua nyingi kunyesha huko Moshi. Kwa hivyo Mwalimu Matata hapo amesema tuungane watazamaji na Watanzania wote wa Jeni Power TV katika kuwaombea ndugu zetu hawa wanafamilia wanne hao waliofariki huko katika hayo mafuriko huko Moshi.
Kabisa. Kabisa. Ya kuangukiwa.
Kuangukiwa na vifusi huko.
Kabisa.
Haya mtazamaji, unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari za simu hizo hapo zinazopita hapo chini ya runinga yako. Kwa kuanza na jina lako, unatokea wapi, unatuachia ujumbe wako kutokana na haya yote utakayoyasikia hapa katika meza ya gahawa.
Ya gahawa.
Mambo ni mukide, mambo ni mazuri kweli kweli.
Kweli kweli.
Tupate mapumziko mafupi na tukirejea moja kwa moja
Kipengele kizuri kabisa cha chana mkeka.
tutakwenda katika chana mkeka. Je, leo mkeka wetu umechanika ama umetiki?
Ama umetiki.
Na kama umechanika ama kutiki ni wapi? Ni wapi?
Ehe. Basi usitoke mbali na runinga yako.
Tupate mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde.
Zaidi ya tarajio, zaidi.
Habari na matukio ya kila siku. Karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Usikose.
Ningisa umba okimisanga umba umba umba.
Mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco ambaye Mungu anamtumia katika matendo makuu ya miujiza, uponyaji na unabii wa papo kwa papo, anakukaribisha katika ibada za kila wiki zinazofanyika kila siku za Jumatano kuanzia saa 9 alasiri na siku ya Ijumaa kuanzia saa 5 asubuhi pale Mbezi Beach Goigi, nyuma ya sheli ya Lake Oil, jirani na Snow White Daycare.
Kwanza nimestaajabu sana, kitu ambacho sijategemea, kwamba once nimeingia tu pale, kabla sijamwambia chochote, kaanza kunipa straight mambo yangu yote ambayo ni ukweli.
Sio kwamba mimi nilimueleza matatizo yangu. Nilivyofika hata kabla sijakaa kwenye kiti aliniambia matatizo yangu mengi tu ambayo ni ya kweli kabisa, ambayo yananisibu. Kwa hiyo nikaona mtu kama anaweza kukuambia matatizo yako kabla wewe hujamwambia. Kwanza nilikuwa simjui na wala hanijui.
Akasema tena kuna mwingine tena anaitwa Ana, nikasema ndio. Aliwajuaje wako Songea awajue majina hayo? Naambia huyu mtumishi wa Mungu, kwa mimi ninavyoona, hapana, huyu baba sio wa kawaida.
Njoo pokea uponyaji na kufunguliwa. Kwa neno lake sisi tutapona. Lete wagonjwa, lete wenye shida mbalimbali, Mungu atawaponya kupitia mtumishi wake. Kwa maelezo zaidi piga simu 0717515880 au 0788093284. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Usikose.
Ningisa umba okimisanga umba umba umba.
The Talk to God ni kipindi bora kabisa, kipindi ambacho kitakufunza mengi kuhusiana na utukufu wa Mungu pamoja na mambo makubwa aliyoyafanya kwa mwanadamu. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku pamoja na siku ya Jumanne saa 3 kamili usiku, na marudio ni siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku pamoja na Alhamisi saa 3 kamili usiku. Hii siyo ya kukosa. Wana wa Israel waliingia Misri kwa mkono wa Yusufu na wakatoka kwa mkono wa Musa. Alizaliwa kipindi cha misukosuko mikubwa ya watoto wa kiume kuuawa, akawekwa kwenye kisafina na kwenye maji akasafirishwa. Akaokotwa na binti Farao, akalelewa ndani ya himaya ya kifalme. Baada ya siri kuvuja kwamba yeye siyo Misri bali ni Mwibrania, ndipo alipoamua kuwaokoa Waebrania wenzake waliokuwa wanateseka katika nchi ile ya utumwa chini ya kamanda mpya Farao Kipala asiyemtambua Yusufu. Na hapa namzungumzia Nabii Musa. Usikose.
Kwa Habari na matukio ya kila siku. Karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Usikose.
Ningisa umba okimisanga umba umba umba.
Mtazamaji wa Jeni Power TV, asante mtazamaji kwa kutuchagua na asante pia studio kwa matangazo hayo bomba kwelikweli.
Mhm. Kabisa.
In the morning, in the morning, in the morning, in the morning.
In the morning. In the morning. Umeshakula? Umeshakula.
Umeshakula in the morning, in the morning, umeshakula in the morning, in the morning.
Ehe. Basi mambo mazuri sana.
Umeshakula asubuhi, umeshakula in the morning.
Ehe. Ndiyo, umeshakula.
Umeshakula umeshakula in the morning.
Mhm.
Mambo hayo, burudani hiyo, mambo mazuri kweli kweli mtazamaji.
Mm. Kabisa.
Leo ni Mei Mosi, mambo mukide, mambo ni bomba, mwaka una yoyoma, mwaka una yoyoma Janovela.
Mm. Mhm. Mwaka unakimbia kweli kweli, Tunaingia hiyo nusu mwaka sasa ndo tunaelekea huko.
Tunaitafuta nusu mwaka, mwaka una yoyoma mtazamaji.
Mm. Na unakuja mwaka wa hekaheka.
Mwaka wa heka heka,
Heka heka, si uchaguzi.
mwaka wa mishemishe huo, mwaka wa mishemishe huo.
Ehe, mishemishe. Zitaanza zile sasa kampeni.
Mishemishe. Mambo mishemishe huko. Janovela usije ukavaa.
Mwaka ambao utakuwa busy sana.
Janovela wewe mwandishi wa habari, utaki kuwa huku, utaki kuwa kule.
Ehe. Au sitakiwi.
Usije ukapewa nguo fulani ukavaa chama fulani.
Mm. Mimi sio Yanga wala Simba.
Wewe bwana mwandishi wa habari, inabidi ukae katikati. Wewe utavaa JN Power Team Media.
Kabisa, yes. Ehe, mhm.
Media. Media.
Mambo mazuri.
Na mtazamaji, karibu tena katika Coffee Table, na sasa moja kwa moja tunakwenda katika kile kipengele cha pili, kipengele cha chana chana.
Mhm. Mhm. Mkeka. Chana mkeka.
Lakini nikukumbushe kwamba unaweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari za simu hizi hapo, hizi ambazo zinapita hapo katika runinga yako.
Mhm. Mm. Mm. Kabisa.
Anza kwa kuandika jina lako, tuandikie ujumbe wako pale kwa haya yote utakayoyasikia hapa katika kipindi bomba kabisa cha Coffee Table.
Mhm. Ndio. Mhm. Ehe, coffee table kuna vipengele vizuri kabisa vingi.
Sasa hapa bwana mtazamaji, moja kwa moja tunakupeleka katika ile chana mkeka.
Mhm. Ndio.
Tunakwenda moja kwa moja katika chana mkeka.
Chana mkeka.
Je, chana mkeka yetu ya leo imekaaje?
Mhm. Chana mkeka.
Mkeka umechanika ama umetiki?
Mhm. Ama umetiki.
Nilisema jana tuchane nini?
Tulitaka tuchane jana.
Tunataka tuchane.
Tulitaka kuchana live live hapa.
Tukasema hapa, tukasema tukiuchana live hapa mambo atakuwa sio.
Tutaleta mkeka tutauchana.
Sasa hapa mtazamaji, moja kwa moja tunakwenda katika chana mkeka yetu ya leo.
Mhm.
Mkeka kwa kawaida unakuwa na wakati.
Ndio. Unatiki, unachanika.
Sasa je, asubuhi ya leo mkeka umekaaje?
Mhm. Mkeka wetu umetiki Mnete.
Umetiki huu?
Umetiki. Umetiki kabisa.
Mkeka umetiki. Umetiki wapi? Umetiki tiki vipi? Janovela Mwakalebe.
Mkeka wetu mtazamaji wa Gen Power TV umetiki vede vede, yani vyema kabisa. Kumbuka serikali yetu bana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatufanyia mambo mazuri wa Tanzania wake. Wananchi.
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 Wananchi wake.
Tunafanyiwa vitu vizuri kabisa. Serikali inahakikisha tunakuwa tuko vizuri kwenye afya, kwenye mambo ya vyakula, kwenye kila kitu usalama, tunakuwa vizuri. Na ukizingatia awamu hii ya mama yetu, Mama Samia, awamu yetu ya sita, kwenye ile miaka yake mitatu, basi mambo yanazidi kuwa mazuri.
Ni kweli.
Mhm.
Haya yote, hiyo yote kuonesha mambo ya taifa linaenda katika uchumi wa
Yote ni mambo mazuri kabisa. Ehe. Kabisa, kabisa. Mhm, wa buluu. Wa buluu.
uchumi wa kati. Tunakwenda katika uchumi wa kati.
Mimi sasa umeniambia buluu ndo limelikaa hapa.
Haya, sawa sawa.
Basi sawa, kwa hiyo chana mkeka yetu ya leo imetiki. Jana bunge linaendelea kule Dodoma. Basi Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Afya, Mheshimiwa Godwin naibu waziri huyu wa afya, naibu Godwin Mollel, amebainisha hayo jana, siku ya jana, kuhusu mambo ya uvutaji
Naibu. Msuba au sigareti.
Cigarette.
Sigareti.
Ehe. Mambo ya kuvuta sigara hadharani, mtazamaji, sasa ni kwisha.
Kushinei. Babuji. Mambo ya kufanya hivi.
Ehe, mambo ya hivyo afu ehe.
Ehe.
Hadharani.
Kwisha. Alafu mheshimiwa itabidi siku nyingine atuambie na wale wanaotabia kuvuta ile shisha. Shisha. Siku hizi watu hadi wanaposti mtandaoni, yani bila shida kabisa, mtu yuko zake wapi pale na wenzake company wanapiga maji yao yale.
Viwanja. Unajua mimi nimeshangazwa hata mimi Jenovela.
Yaani watoto wadogo alafu Mnete.
Unajua shisha imekuwa kama ni kitu official eh.
Yaani watu hawaogopi kabisa.
Yaani mtu anatangaza kabisa shisha bwana kuvuta 20,000 hapa. Yaani inatangazwa kabisa.
Ehe, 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 ndiyo.
Kuvuta shisha ipo 20,000 ukitaka na kampani yako sijui 150,000.
Mhm.
Sasa ile shisha Jenovela kuna watu wanawekaga vitu vyao.
Ndiyo. Vitu vyao mle wanaekaga hadi unga.
Wanawekaga vitu vyao mle. Ikaa mimoshi tu, mimoshi tu shisha.
Ehe. Tena umenikumbusha kweli kweli kitu kizuri kabisa hii kuweka vitu hivi. Yaani kuna watu mimi nimepita mtandaoni juzi tu, ni mabinti wadogo na wafahamu Mnete, yaani wameposti wenyewe, wanaona burudani kabisa kwenye mitandao.
Wanaweka vitu vyao. Wanaweka vitu vyao. Wanaweka vitu vyao.
Basi sasa uvutaji sigara sasa hivi ni mwiko, uvutaji ovyo sigara, ina maana kutakuwa kuna special areas, mahali ambapo pametengwa ndio unaweza ukaenda pale ndio ukaweza kuvuta pale sigara yako na ukaingia safi kwenye daladala ama kituoni, lakini kuna sehemu special za uvutaji.
Areas. Jenovela Mwakalebe na mtazamaji, sigara inaongeza nini katika afya yako?
Ndo hicho cha kujiuliza, ndo hicho.
Sigara inaongeza nini katika afya yako?
Haiongezi kitu chochote, haiongezi kitu chochote, haiongezi kitu chochote.
Mimi sitaki kucomment. Badala yake
Baada yake sasa unapata athari kubwa.
ukichukua box ya sigara imeandikwa hivi, ukichukua box ya sigara, nimesahau kuja nalo hapa.
Mapafu huko.
Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako.
Ehe. Kwa afya yako.
Imeandikwa.
Ndiyo, andikwa.
Imeandikwa hivi, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Vuta kistaarabu.
Unasema vuta kistaarabu, lakini ni hatari sana, ni hatari sana.
Watu wanakuambia vuta kistaarabu. Watu wanakuambia vuta kistaarabu. Haya, kwa hivyo unaweza kuona kwamba jinsi gani ambavyo serikali inajali wananchi wake.
Mhm. Mm. Kabisa, ndiyo.
Ni kweli Jenovela Mwakalebe, vuta, lakini hapo wamesema hivi, hadharani.
Mhm. Ehe. Hadharani.
Uvutaji wa sigara hadharani marufuku.
Hadharani. Mm, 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 mm.
Umetoka dukani kwa Mangi, umechukua cigarette, nipatie cigarette zangu, nipatie nyota hapo.
Unawasha pale ti. Mhm.
Mimoshi, unajua niona siku moja Jenovela, yani hawa bodaboda nao wahuni.
Mhm. Eh. Ehe. Ndiyo.
Bodaboda amepakia mtu nyuma, abiria na ana mtoto.
Ehe, ehe.
Afu jamaa yule ana sigara. Kuna fanya mimoshi inaenda nyuma.
Ehe.
Na unaambiwa hivi katika watu wa masuala ya afya, anayevuta sigara na wewe unapuliziwa moshi, wewe ndio unakuathiri zaidi.
Ehe. Mhm. Mhm. Wote unaathirika.
Wewe ndio unakuathiri zaidi, unaupata yule moshi kuliko anayevuta.
Ehe. Unaingia.
Yaani mimi nikifanya hivi, nikupulizia wewe, wewe ndio unaathirika zaidi.
Mhm. Mhm. Wewe ule unapokea ule. Eh.
Wewe ambaye unapokea ule moshi unaathirika zaidi kuliko mimi ninayevuta.
Ehe. Kuliko yule. Okay. Ehe.
Sasa manake tafsiri yake ukifanya mtoto yuko hapo, ukifanya mtoto ukimwendea ule moshi akivuta, yeye ndo anaathirika zaidi na ule moshi kuliko yule mvutaji mwenyewe.
Mm. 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 Zaidi. Mhm. Mm.
Manake mara mbili ya mvutaji.
Ndiyo.
Mvutaji kama anaathirika hivi, basi yule mwingine anaathirika mara mbili yake.
Mhm. Zaidi yake.
Unaambiwa sigara, mimi na blaza yangu mmoja anasafirisha magari anaenda Kongo, anaendesha container, anatembea hapa na kipakti cha Embassy.
Mm. Mm. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Sigara ya Embassy iko hapa, kipakti cha sigara anacho hapa.
Mm. Mhm. Ziko hapo.
Kikiisha kipakti ananunua kingine, anaenda Kongo.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaa napiga na story, akaniambia kunakuwa na siku moja niongea na mtaalamu fulani hivi, akaniambia sigara inakuwaje mtu ananunua sigara mara kwa mara anapenda kuvuta vuta, kunakuwa kuna kidoa Jenovela Mwakalebe, doa kwenye mapafu.
Mm. Ehe. Mhm. Ndiyo, ndiyo. Mhm. Kidoa.
Unapovuta sigara pu piu piu piu, unatengeneza doa kwenye pafu, kidoa kidogo kama mchanga.
Ehe. Ndani ku. Ehe. Eh. Ehe.
Kile kidoa kinakuwa kinawasha.
Eh. Ah, okay.
Sasa kuna kinavyokuwasha, huwezi kujikuna na mkono hivi ndani ya pafu.
Eh. Ehe.
Sasa ili ujikune, ule moshi sasa ndo unaingia pale.
Ili umoshi ule uingie. Ndo unakuna.
Ndo kama unakukuna hivi unasikia burudani.
Hehe.
Sasa ile doa inazidi kupanuka.
Ah.
Kila moshi unapoenda pale, unajua ile ina sumu inaitwa nicotine.
Ehe. Eh. Ehe. Nikotini. Mhm.
Nicotine ni sumu inayopatikana kwenye hiyo mambo ya tumbaku tumbaku.
Mhm. Ndiyo, ndiyo. Eh.
Nicotine ndio sumu inayopatikana mle. Sasa nicotine ikiingia pale, inaweka.
Mm, mm, mm.
Unavuta, inatanua.
Mhm.
Kila unavuta ile nani inaanza kama mchanga, inatanuka, pafu, yaani ile doa linakuwa.
Ndiyo. Naonge eh. Eh. Okay, doa linakuwa. Mhm.
Doa jeusi linakuwa, linakuwa, linakuwa.
Mhm.
Mwisho wa siku pafu lote doa linakuwa limeenea pafu zima.
Mm. Ndio maana unasikia umeharibika mapafu.
Ndio pafu limeungua. Na mapafu yote bana yashaharibika. Pafu lote linakuwa limeungua.
Ehe.
Lile doa limekaa pafu zima.
Ndiyo, ehe.
Sasa ikishafika stage hiyo Jenovela, unaweza hata kuvuta sigara mbili mbili.
Mm. Mhm.
Yaani ukiweka sigara mbili hapa hata tatu, ukavuta zote kwa pamoja.
Ehe, ehe.
Zote tatu ili yaani ule mwasho unakuwa mkali.
Eh.
Ule mwasho unakuwa mkali kule, yani ndio unakuta na muda wote na sigara, muda wote.
Ndiyo. Ehe.
Mpaka unaweza hata ukaiba pesa ununue sigara.
Mhm.
Sasa haya yote ya nini tufike huko?
Mm. Mm.
Ya nini tufike huko?
Ndiyo. Mhm.
Nikotini inaathiri kiasi kikubwa katika mapafu ya wanadamu.
Ndiyo. Mhm.
Kwa hivyo mambo ya afya yanahitajika kuzingatiwa.
Mhm.
Kwa hivyo hapo serikali imeona, naibu waziri huyo Mollel ameona hayo yana umuhimu, akaamua jana kuelezea vizuri.
Kabisa kabisa. Ehe, Mollel na mhm.
Kwa hiyo sheria hiyo ipo na bunge hilo linaitambua.
Kabisa. Mhm.
Kwa hivyo sasa inaenda kusimamiwa.
Ndiyo.
Sheria ikiwekwa ni kusimamia sheria.
Ndiyo, ndiyo. Mhm.
Ukivuta sigara, hajasema nani hukumu yake.
Eh? Hukumu yake haijasema, ila wamesisitiza tu kwamba tuwe mabalozi, yani tuwe mabalozi kwa watu wote kuepuka udhibiti wa tumbaku katika jamii, kusaidia wananchi kuepuka magonjwa yasiyoambukiza. Dr. Mollel huyu ametoa wito, watu wote tuwe mabalozi.
Sasa mimi nikimwona mtu leo anavuta sigara barabarani nimfanyeje?
Ehe. Mhm. Ukiwa mwambie tu sio nzuri, mkataze na mpe, ikiwezekana mwambie kabisa na Mhm.
Sasa hiyo sheria hiyo ilitakiwa iwe na katazo maalum pale la hukumu.
Na hukumu kwamba ukifanya hivi hukumu yake ni kitu fulani.
Sasa yani sio wito tu, yaani kwamba hiyo sheria maana yake ukivunja sheria si uadhibiwe.
Ehe. Mhm. Lazima uadhibiwe.
Maana kama sheria ipo ukivunja kuna adhabu yake.
Uadhibiwe, ehe. Mhm.
Sasa hapo adhabu yake lazima nao tupewe, tuifahamu, ili hata mimi nikimwona mtu anavuta sigara naweza kubeba bwana, nambeba mtu juu juu na mamlaka hayo, bwana huyu kavuta sigara kwa sababu kuna kifungu fulani cha adhabu kimesema hivi, basi na mimi nampeleka sehemu husika.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Ehe. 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 Mhm. Ndiyo. Ni sawa sana ile kutupa taka. Ukitupa taka faini shilingi ngapi? Ehe.
100,000, wengine 50,000 ukitupa takataka hivi na hivi.
Mhm.
Kwa hivyo hata hawa kwamba ili sasa tupunguze haya mambo kweli, kama tumeamua kuingia kwa miguu yote, basi kuwe na adhabu iliyokuwa wazi.
Mhm. Eh. Ndiyo. Mhm. Mhm.
Mtu akivuta sigara hivi ukimuona sehemu umshike, mpeleke kituo cha polisi.
Kabisa. Mhm. Peleke sehemu husika. Ehe, ehe.
Akivuta hadharani sigara mshike. Kwa hivyo kuna sehemu maalum za uvutaji wa hayo mambo.
Ndiyo.
Kwa hivyo unaweza kaenda huko Mlimani City pale ipo hiyo.
Mhm. Mhm. Ipo kabisa, ipo sehemu kabisa, ipo smoke room pale, watu unaingia unavuta sigara yako unaondoka.
Smoke room Mlimani City pale wanayo. Unaingia smoke room na kwenye hizi nani kubwa kubwa,
Airports zote zipo, ehe.
Kwenye hata hizi nani hoteli kubwa kubwa nazo zipo hizo sehemu, makasino haya yapo hayo, hizo sehemu hizo wanaita smoke room.
Mhm, zipo kabisa. Ehe, yapo. Mhm. Ndiyo kabisa.
Kwa hivyo tusivute, kusema kweli, ustaarabu wa barabarani.
Mhm.
Labda nakwambia kuna watu walivaa uniform fulani hivi za kazi wakapita barabarani na hawa si watu wa hivi na hivi, uniform hizi hawaoni aibu.
Mhm. Mm. Mhm.
Barabarani wanapita hivi wanapiga story na msuba hivi na sigara.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hatari. Watu wa uniform kabisa za kazi.
Basi mkeka wetu wa leo umetiki vizuri kweli kweli.
Umetiki kwa upande wa serikali, lakini umechanika kwa watu wavutaji.
Ehe, kabisa mambo ya afya haya. Umechanika kwa wavutaji. Kwa sisi serikali umetiki na afya pia umetiki.
Umetiki kwa serikali na afya yetu imetiki hapo. Kwa hivyo sisi kama upande wetu, na sisi tunasema kwa upande wetu umetiki kweli kweli.
Umetiki, lakini kwa wale wahanga waathirika wa kuvuta sigara umechanika.
Kwa umechanika. Kwa umechanika. Haya mtazamaji, hiyo ndio ilikuwa chana yetu mkeka ya leo kuhusiana na uvutaji wa sigara hadharani.
Basi sawa. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Hatujasema haupo kabisa, sio kuvuta, lakini sio hadharani.
Mhm.
Hapo maandiko uvutaji wa sigara hadharani, pigwa marufuku hivyo.
Sio hadharani. Ndiyo.
Kwa hivyo huko barabarani huko, jamani, tuangalie hayo mambo kwa jicho la tatu.
Mhm. Ndiyo.
Dereva wa gari, unaendesha gari, una abiria mle, unavuta sigara.
Ehe, mtihani sana sana mno.
Huko nyuma una abiria huo. Sasa inakuwa mbaya kweli kweli, mtazamaji.
Mhm.
Basi mpaka hapo tumetamatisha katika kipengele hiki cha chana mkeka.
Chana mkeka.
Nikukumbushe tu kwamba unaweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari hizo kwa kuanza na jina lako pale, alafu tuachie ujumbe nasi tutapita nao, huku nikikukumbusha ile fursa ya kipekee iliyokuwepo hapa ya kutangaza biashara yako nasi kwa nambari hizo hizo saa 3 kamili tupigie, utuambie jamani, mimi nataka nifanye tangazo na nyinyi, utaratibu wake ukoje, tunaanzaje, mnakuja lini kutushuti?
Ehe. Mhm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Sisi tutakwambia tunakuja leo. Ukija na kushuti hapo, tangazo lako linakuwa bomba, unaelezea biashara yako kwa namna ambavyo unahitaji wewe, alafu unatuachia sisi kazi ya kukutangaza wewe.
Ehe. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Tutakutangaza vema kwa sababu tunaonekana nchi 8, Tanzania nzima, mikoa yote Tanzania nzima na nchi zote tunazozifahamu wewe, Afrika Mashariki na Kati na nchi za jirani au ukanda huo, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, huko Zambia, na nchi nyingine za jirani namna hiyo, nchi 8 tunatazamwa.
Kabisa. Mhm. Ndiyo. Ehe. Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo kamwe hautajutia kutangaza biashara yako nasi. Fursa ni yako sasa, fursa ni yako sasa kutangaza nasi.
Jane Power TV. Mhm.
Jeni Power TV.
Nafasi sisi ni ndoto yako.
Tupate mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde katika madhabahuni leo.
Mhm. Leo.
Je, kunani huko? Pastor Isaya tayari ndani ya nyumba.
Mhm.
Tupate break fupi.
Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi.
Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Usikose.
Ningisa umba, okimisanga umba, umba, umba.
Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Usikose.
Ningisa umba, okimisanga umba, umba, umba.
Mtazamaji wa JN Power TV, tunakushukuru sana wewe ambaye tayari umeshaketi hapo kuanzia muda ule wa saa 1 mpaka sasa hivi. Na kipengele ambacho tuko nacho ni kipengele cha madhabahuni leo. Ni kipindi kizuri kabisa cha Coffee Table. Studio hapa pastor ameshaingia, anatuambia leo madhabahuni kuna nini, kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote, chini ya mpako mafuta mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco. Pastor Isaya, karibu sana.
Asante sana Genoveva.
Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, umeamkaje?
Mungu ni mwema.
Nimefurahi sana na leo kukuona mahali hapa ukiwa na kabisa msisitizo wa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote mahali hapo.
Mungu ni mwema. Nembo ni kweli kabisa.
Umependeza sana na t-shirt yako.
Asante sana Genoveva.
Hongera sana. Tuambie leo, mtazamaji anataka kujua leo kuna nini mahali hapa leo.
Amina kabisa. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa JN Power TV. Kama kawaida yangu, mimi niko hapa kwa ajili ya kukujuza madhabahuni leo kunani.
Amen. Ndio.
Lakini kabla sijakujuza madhabahuni leo kunani, Genoveva Mwakalebe na mtazamaji wa JN Power TV, siku ya jana ilikuwa siku ya Jumanne.
Ndio. Jumanne ya jana ilikuwa nzuri.
Jumanne. Hakika mambo yalikuwa ni moto siku ya jana Jumanne.
Ehe.
Unajua tumetoka saa ngapi?
Ibada ilisha saa ngapi jana?
Saa 3 kasoro hiyo.
Wow,
Saa 3 kasoro. We imagine kwamba ibada tumeanza saa 9 lakini imeisha saa 3 kasoro.
Ndio. Watu wakapokea upako.
Unaweza ukajiuliza kwa nini muda wote huo kulikuwa na nini?
Ehe.
Hakika mambo yakiwa mazuri, hakika mkiwa mnaona matendo ya Mungu, Mungu anavyofanya.
Ehe. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo yani unajikuta muda unaenda alafu na haujui kwamba muda umeenda.
Ndio, ndio.
Kwa wakati watu ambao tulikuwa tuko ibadani, tuliona tumetumia muda mchache sana.
Ehe. Ulikuwa unaona masaa hayatoshi, tunahitaji yaongezeke.
Masaa hayatoshi kwa sababu ya kile ambacho tumekipokea siku ya jana hapa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote.
Ehe, ndio, ndio. Ndio.
Hakika mtumishi wa Mungu alichokifanya, kwanza asubuhi alionana na watu wachache kama alivyosema, lakini hao watu wachache walikuwa kama 10 na ambao alisema watu wachache na walio hai wale waliona kama 10 na, lakini baada ya majira yale ya saa 9 tulivyoanza ibada, alivyopanda madhabahuni tu mtumishi wa Mungu, neno lilikuwa kidogo sana, lakini kikubwa alisisitiza ya kwamba
Ehe. Kabisa. Na wakuwa wengi sana. Na waliowahi. Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
alisoma katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza.
Ehe.
Mtazamaji, hata wewe sasa hivi hapo unaweza ukafunua tu Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza.
Kabisa. Ehe. Kabisa. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza.
Naye Biblia inaanza kwa kusema, nakupa tu kidogo, inaanza kwa kusema Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufanya yale yote nikuagizayo hivi leo, na baraka hizi zote zitaambatana pamoja nawe, utabarikiwa mjini na mashambani.
Haya. Mhm. Ndiyo. Mhm. Nawe. Ehe. Ehe.
Sasa mimi sitaki kuendelea sana.
Ehe.
Sitaki kuendelea sana.
Maneno mazuri kabisa hayo.
Kwa hiyo kama unataka kubarikiwa, cha kwanza usikie sauti ya Bwana Mungu wako tena kwa bidii.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Yaani sio kusikia tu kwa bidii, bali ufanye kile ambacho anakuagiza.
Ehe. Kabisa, yani ukifanyie kazi kile.
Ukifanyie kazi.
Ndiyo.
Sasa je, mtazamaji wa JN Power TV, wewe ambao huwa unaomba kila siku Mungu akubariki, unataka Mungu akuponye,
Mhm. Mm. Eh, ndiyo. Ehe.
masharti ya Mungu au vigezo vya Mungu, anasema usikie sauti yake, alafu kwa bidii na kufanya yale ambayo anakuagiza, alafu ndo baraka zinaanza kutiririka.
Eh. Ndiyo. Kabisikia. Mhm. Kabisa. Mhm. Zinaanza kumiminika.
Sasa wewe unataka baraka, je, hivyo vigezo umetimiza? Tofauti kinyume chake kwenye mstari huu wa 15 anasema kama sasa usiposikiliza sauti ya Mungu, anasema na laana hizi zitaambatana pamoja nawe.
Eh, ehe. Ndiyo. Mhm. Mm. Oh. Mhm.
Nataka niseme kitu kimoja tu ya kwamba kifua kikuu, bawasiri, kujikuna, sijui kuwashwa, kuzaa watoto ambao hawako sawa ni laana,
Ehe. Mm. Mhm. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Usikia mtazamaji, ni laana hiyo.
ni laana, ni laana. Kwa hiyo kama unataka kuhakikisha zaidi, unajua sisi Watanzania bwana
Ehe. Mhm. Ehe. Ndiyo.
tunajijua jinsi tulivyo.
Ehe.
Soma Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza pale mpaka 35 huko.
Ehe. Wacha we, utakuta pale yamewekwa.
Kuna mambo mazito. Biblia inasema utaposa mke na mume mwingine atalala naye.
Mm. Ehe. Eh, eh.
Ya Biblia hiyo, sio mimi, ni Biblia.
Biblia hiyo. Ehe.
Hayo mambo yalikuwa hivyo, nimekujuza tu kidogo jana nini ambacho kimejiri.
Eh. Wacha we.
Lakini baada ya hapo mtumishi wa Mungu alituombea watu wote.
Ehe. Eh. Mhm. Ndiyo. Alisema anabariki.
Alituondoa katika ile laana, alituondoa kwanza katika zile laana ambazo tumeingia nazo kwa kutokusikia sauti ya Mungu.
Ehe. Mhm. Laana. Mhm. Ya Mungu ndiyo.
Alafu pia akatubariki.
Mhm.
Kwa inawezekana umepata magonjwa au udhaifu fulani kwa sababu ya laana ya kutokusikiza sauti ya Mungu.
Mm. Mhm.
Lakini siku ya jana alituombea rehema, akatuondolea kila laana, alafu pia akatubariki watu wote.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Amkabarikiwa pale. Ehe.
Alafu baada ya kutubariki pia tukafuata tena jambo lingine tena, akaanza kuzumu sasa.
Ndiyo. Ehe. Eh. Mambo yakaanza pale ya unabii pale yenyewe.
Mambo yakawa moto, na ndo maana tulitoka saa 3 kasoro, mtazamaji wa JN Power TV.
Ehe. We.
Hakika mambo yalikuwa mazuri.
Nakumbuka ulisema kwamba ile PhD ya Mbezi Beach Jumapili na Jumanne sasa iko Kinyerezi na mambo jana yakaonekana.
Yeah. Mambo jana yalionekana, na ndo maana ya kutoka usiku.
Mhm. Wacha we. Eh?
Na ibada imeisha, watu hawataki kuondoka, japokuwa ni usiku.
Wa we.
Watu wanaona kama ni saa 11:30, kumbe muda umekwenda.
Ehe, ehe, ehe.
Kwa hiyo mambo yalikuwa mazuri kabisa hapa ya.
Mambo yalikuwa moto kweli kweli hapa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote. Ehe, tuambie sasa leo kuna nini?
Leo ni siku ya Ijumatano, mtazamaji wa JN Power TV.
Mhm. Ndio. Mhm.
Tunaenda kule kwenye upepo wa Jenovera ambako unavuma.
Upepo unakovuma.
Siku ya leo mtazamaji wa JN Power TV, mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco atakuwa pale Mbezi Beach Goige asubuhi hii.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Ehe.
Pia kama kawaida yake, utaratibu wake kwa wale watu wachache watakaowahi.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Watu wachache watakaowahi, hakika mambo yatakuwa mazuri pale Mbezi Beach Goige.
Ehe. Mambo yatakuwa mazuri. Ndio.
Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya wewe wahi mapema Mbezi Beach Goige.
Mhm. Mm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo sasa watu wa Kigamboni pia hamjasahaulika, siku ya kesho ni zamu yenu.
Mm. Mm. Ndio, siku ya kesho Kigamboni.
Ni zamu yenu. Sasa sitaongelea sana, nitaliongelea hilo kesho, lakini kama ukijua siku ya kesho ni Kigamboni Tungi Mnadani.
Mhm. Ehe. Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Ukishafika pale ulizia ukumbi kwa Makonde Villa, utakuwa umefika.
Ndio.
Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga nambari hii ya simu ya 07 17 51 58 80 kwa mawasiliano zaidi.
Mhm. Ndio. Mhm. 07 17 51 58 80 zaidi.
Ila ukitaka kujua zaidi mtumishi wa Mungu na ibada nyingi ambazo zinaendelea hapa, unaweza ukaingia kwenye mitandao ya kijamii mahali popote ulipo, au ndugu yako ukamwambia, bwana, ukitaka kujua mambo mengi ya kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote, unaweza ukamtumia hata link.
Ehe. Ndio. Mhm. Mahali hapa. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Akaona mambo yanayoendelea hapa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote.
Ndio. Mhm.
Facebook pale ni Nabii Philbert Pasco.
Ndio. Na Mbezi Beach pale kile kituo. Ehe.
Mbezi Beach Goigi, yani kituo kinaitwa Goigi.
Goiki ana Goiki akishuka pale anatizamana na nini?
Yani ukishuka pale kama unatokea Bunju, Ni upande huo huo kuna sheli pale ya Lake Energy.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Ehe.
Kuna kibao pale kinakuonyesha tu pale pale kwenye sheli, kinakuonyesha tu kwa Prophet Philbert Pascal.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Ukitoka kama mjini unavuka ng'ambo ya pili.
Mhm.
Kwa hiyo ni rahisi sana kufika.
Kabisa. Ehe.
Kwa hiyo mambo ni mazuri kabisa.
Ehe. Mambo ni mazuri kweli kweli.
YouTube pia unaweza kaandika Prophet Philbert Pascal, Instagram pia Prophet Philbert Pascal au ile account ya JN Power TV.
Mhm. Mhm. TV. Mambo mazuri kabisa.
Hakika mambo ni mazuri sana. Sina mengi ya kusema mtazamaji wa JN Power TV.
Ehe.
Langu jina ni Pastor Isaya Lwanji wa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote, Kinyerezi madukani, chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pascal.
Ndio. Mhm. Ehe. Philbert Pasco.
Mwanza mwezi huu tarehe 9 mpaka 11.
Ehe. Ndio.
Sijasahau watu wa Mwanza.
Ehe. Mwanza kwa tunaelekea Mwanza sasa.
Mwanza, muda sio mrefu mi nitakwea.
Mhm. Mhm.
Mi huwa natangulia. Mimi ni Yohana.
Unakwea. Basi utakuja na taarifa yetu hapo kesho, utatuambia Mwanza sehemu gani, na inakuwaje kuwaje Mwanza kesho.
Mimi na kama nikiwepo, lakini kama nikiwepo hiyo kesho.
Ehe.
Kwa hiyo kesho naweza nikakwea.
Kesho ni lazima utakuwepo. Kesho unaweza ukakwea.
Naweza nikakwea.
Basi unaweza ukatuambia hapa kidogo, tupe habari za Mwanza. Tuhabarishe Mwanza sehemu gani?
Nitawahabarisha.
Utatuhabarisha eh?
Atakuwepo mtumishi wa Mungu pia atawahabarisha vizuri kabisa.
Ehe. Kabisa. Kwa hiyo kuanzia ni juma ngapi na juma ngapi?
Kikubwa tu uingie kwenye mitandao ya kijamii.
Mhm.
Ingia kwenye mitandao ya kijamii hiyo nilikutajia. Ratiba zote zipo huko.
Ndio.
Kwa hiyo usiwe na shaka.
Mhm. Okay.
Utaambiwa. Kwa hiyo uwe na amani kabisa.
Okay. Kwa hiyo unaelekea kwenda kuandaa mazingira pale Mwanza.
Ya, mimi asante sana.
Hongera sana Pastor Isaya. Wewe ndio maana ukaitwa Pastor Isaya. Kwa hiyo unaenda kuweka mkono wa Bwana mahali pale.
Ya. Mimi ni Yohana, kwa hiyo natengeneza njia.
Wanasema unatakasa ardhi na pia hata ile anga.
Anga
Unahakikisha damu ya Yesu inaenda kufanya kazi mahali pale.
inatawala. Ni kweli kabisa.
Na Mungu akubariki sana Pastor Isaya, umeongea vizuri kabisa.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Amen.
Nawe mtazamaji wa JN Power TV, kipengele cha sasa ni madhabahuni leo, ambapo Pastor Isaya ametuelekeza vizuri kabisa mahali hapa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote. Kuna nini Mbezi Beach pale ametuambia, na pia Kinyerezi jana mambo yalikuwa moto kweli kweli mpaka wakatoka majira ya saa 3 usiku. Watu wamebarikiwa, wametakaswa na zile laana zimefutwa na moto wa Roho Mtakatifu. Mambo ni mazuri kabisa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote. Chini ya mpakwa mafuta mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pascal. Lakini Pastor Isaya pia ametuambia kuna kuelekea Mwanza kule. Basi taarifa zaidi tutaendelea kukupa wewe mtazamaji. Mwanza sehemu gani, ni kuanzia saa ngapi? Usitoke kwenye luninga yako, mambo mazuri yanaendelea kuwepo mahali hapa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote. Kipengele kinachofuata si kingine, ni juze ni kujuze, tujuzane zaidi kwenye kipindi hiki cha Coffee Table, kile kipengele cha nijuze na Jacqueline Innocent. Tutamsikia leo anatujuza nini, nini na wapi na kitu gani. Mtazamaji usitoke mbali kwenye runinga yako, tupate tangazo kwa ufupi.
Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Usikose.
Ningisa umba okimisanga umba umba umba.
Na mtazamaji wa JN Power TV, tumerejea tena baada ya kupata mambo ya upako, tunaita madhabahuni leo.
Leo mambo ni moto kweli kweli.
Hakika hapo mambo yalikuwa moto kweli kweli. Naona Pastor Isaya anasema mambo ya Mwanza.
Mambo ya Mwanza yamekuja bwana, yameshafika tayari.
Ndio mwezi huu.
Mwanza kule wanaita Rock City. Kumbuka Mbeya ni Green City, lakini Mwanza ni Rock City.
Rock City, mji wa mimawe,
Ehe, mji wa mimawe bwana.
wa miamba.
Itabidi mtumishi wa Mungu aelekee na kule Green City. Itabidi tu request ombi ili.
Ataenda huko. Sawa sawa sawa. Tarehe 9.
Tarehe 9 mambo ya Mwanza.
Okay, mambo ya Mwanza hayo.
Mwanza huko.
Basi watazamaji wazidi kuangalia TV ya JN Power, watajua mambo mengi kweli kweli yao.
Kabisa tutaendelea kuhabarisha Mwanza ni sehemu gani na kuanzia lini pia.
Haya mtazamaji, na sasa moja kwa moja tumerejea tena kutamatisha sasa ile nijuze tujuzane zaidi.
Ehe, nikujuze tujuzane zaidi.
Je, Leo kwenye Nijuze, leo kwenye Nijuze Nikujuze, tujuzane zaidi kunani huko?
Ndio. Mhm. Mm.
Bana we, Jacqueline Innocent ameandaa kitu cha tofauti leo.
Mhm. Jacqueline Innocent mwenyewe. Ehe.
Amekuja na kitu tofauti. Anakwambia maajabu ya ulimi wa simba.
Maajabu. Ehe.
Unajua ulimi wa simba una maajabu gani?
Oh.
Wewe mimi sitaki kumaliza utamu.
Ooh. Ehe.
Unaambiwa ulimi wa simba upo kama msasa.
Ehe.
Unajua msasa?
Basi tumsikilize.
Basi nisimalize utamu, wacha tumsikie Jacqueline na tumtazame Jacqueline Innocent akitujuza vema kweli kweli.
Mhm. Ndio. Kabisa.
Tukatazame.
Mm.
Hujambo mtazamaji wa JN Power TV, karibu katika kipengele cha Nijuze Nikujuze, tujuzane zaidi ndani ya kipindi cha Coffee Table. Na leo nitakujuza kuhusu maajabu ya ulimi wa mnyama simba. Moja kati ya viungo muhimu kwenye mwili wa mnyama simba ni ulimi wake ambao anautumia kwa namna nyingi sana. Ulimi huo humrahisishia mambo mengi ambayo humwezesha kuendelea kuishi. Simba hutumia ulimi wake kulamba ngozi ya mnyama au chakula ambacho anataka kula ili kuondoa manyoya, kwa sababu ulimi wake una miba mikali kama msasa wa kusugulia ukuta. Hivyo, kabla ya kula ni lazima alambe chakula husika kwa muda mrefu na kufanya chakula kiende kumeng'enywa vizuri. Pia hutumia katika kunywa maji ambapo kwa kawaida hunywa kwa kulamba. Hata hivyo, kutokana na maeneo ambayo wanapatikana kuwa na joto sana, simba hutumia ndimi zao kulamba wakiwa na ishara mbili. Kwanza ni kupunguza joto kupitia mate ambayo hugusa ngozi, pia ni ishara ya upendo kwao. Na imani nimekujuza, tumejuzana zaidi. Jina langu ni Jacqueline Innocent. Asante.
Na mtazamaji wa Jeni Power TV, tumerudi tena. Tumerudi tena baada ya kusikia hayo tuliandaliwa mambo ya ulimi wa simba.
Mambo ya ulimi. Ulimi wa simba. Ha.
Simba ha linang'ata. Hebu tung'ate. Simba linang'ata.
Eh.
Ha.
Ha.
Mambo ya ulimi wa simba hayo.
Ehe.
Mtazamaji, tumeweza kuona maajabu.
Ehe.
Hata mimi sikuwa najua hayo.
Kabisa.
Sikuwa najua na sikufikiria kwamba anaweza kaandaa kitu kama hiki.
Yaani hata mimi sikujua kabisa. Yaani, Jacqueline Innocent huyu, hongera sana.
Sikufikiria. Sikufikiria. Kwa hivyo tunasema Jacqueline Innocent ameupiga mwingi.
Mhm. Ameupiga mwingi sana, sana.
Ameupiga mwingi. Bao kufikia hapo mtazamaji, tunasema kwamba hatuna la ziada katika sehemu ya kwanza ya Coffee Table.
Mhm. Mm.
Kumbuka hii na sehemu ya pili pia.
Ndio.
Sehemu ya pili pale atakuja Emmanuel Fusi kutupitisha haraka haraka katika ile kalenda ya michezo.
Mhm. Official Dino.
Katika magazeti yote tuliyosoma sisi hapa, yeye atageuza upande wa nyuma wa michezo na burudani, atatujuza vema kweli kweli.
Mhm. Ndio. Wa michezo. Mhm.
Ulikuwa nami Mnete The Sun, mzee wa kazi.
Ndio.
Mitandao ya jamii kule napatikana hivyo hivyo, andika tu Mnete The Sun.
Mhm. Ndio. Ehe.
Ukienda kule YouTube andika Mnete The Sun. Naruka tu nafasi Mnete, luka nafasi The, luka nafasi Son.
Ndio. Mhm. Mhm.
Na mwishoni unaandika Soni, Mnete The Son.
Ehe.
Mnete luka nafasi The luka nafasi Son mwishoni.
Ndio.
Subscribe pale afu bonyeza ile unaona kile alama kengele, mambo yote yatakuwa mukide kweli kweli.
Kikengele. Ehe. Ndio.
Itapofika saa 3 kamili tupigie simu hiyo ili tujuzane mambo mengi kuhusiana na matangazo yako, namna ambavyo tutatangaza na sisi, namna ambavyo tutakutangazia biashara yako.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo ikifika saa 3 pale piga simu, tutakujuza vema kweli kweli mtazamaji.
Kabisa. Mhm.
Usijali, usihofu, sisi tuko hapa kwa ajili yako mtazamaji.
Usiwe na shaka. Mhm.
Lakini usisahau saa 7 kamili tutakwenda pale kwenye ile asili yetu vya kale ni dhahabu.
Mhm. Leo tunaenda Chole huko, Mwanalumango kule.
Leo Chole, Msanga, Ngongele, Mwanalumango, Masaki mpaka Malumbo, Kisarawe kwa ujumla wake, Pwani, Dar es Salaam, Bagamoyo.
Yote, ehe, Msanga huko.
Mambo sio mchezo, mambo ya Msanga, Msanga Ngongele.
Mhm. Ehe.
Tunaenda kuonana na Pazi, mzee Pazi kule na mambo ya ajabu.
Ndio, ehe.
Hakika katika kipindi cha asili yetu moto utawaka. Leo unalijua segere wewe?
Kabisa. Segele lile la Siza, yule dada Tusiza.
Unalijua segere? Hehe. Segere nakwambia leo litamwagika. Mnete The Sun leo nitajimwaya mwaya balaa.
Itachezeka hapa.
Unajua nipo katika
Mhm. Ehe, katika katika.
nipo katika uwanja wa mama. Leo kabila la mama ndio linaserebuka hapa.
Basi sawa.
Kwako Mama Sasha.
Ehe. Basi mtazamaji wa Gen Power TV, mimi nakushukuru sana. Wanyakyusa kutoka kule Mbeya Green City, tunasema ndaga fijo. Umetutazama mwanzo mpaka sasa hivi tunahitimisha kile kipengele cha kwanza. Naitwa Genovera Mwakalebe, ndo mimi hapa Mama Sasha na Naviri.
Ninakushukuru sana mtazamaji, lakini Instagram napatikana kama Binti ya Grace, Facebook jina langu kama lilivyo Genovela Mwakalebe. Tutapiga story mbili tatu pale. Ehe.
Asante sana Paul, asante sana Paul, nimepata message yako. Na washukuru wote watazamaji wetu kwa namna moja ama nyingine, mmetenda vema kweli kweli.
Ndio. Basi tunakuaga Igwe.
Igwe Igwe.
Igwe.
Bye bye, karibu Emmanuel Fusi kwenye kalenda ya michezo.
Bye.
Mtazamaji wa JN Power TV, hii ni Coffee Table sehemu ya pili, ambapo sehemu ya kwanza ulikuwa naye Mnete The Son sambamba na Genovela Mwakalebe. Hujambo popote ulipo. Hiki ni kipengele cha kalenda ya michezo ambapo nakwenda kukusomea magazeti kwenye kurasa za nyuma na lile gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, yani Mwanaspoti. Nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari ambayo inasema Pacome kuivaa Tabora United. Huyu ni kiungo wa Yanga mwa Ivory Coast, Pacome Zouzoua, ambaye leo mashabiki wa Yanga matamanio yao kumuona kwenye mchezo ule dhidi ya Tabora United ambao Young Africa watakipiga kwenye uwanja wa Azam pale Chamazi kwenye mchezo wa CRDB Bank Federation Cup. Jipatie gazeti la Habari Leo, utakwenda kusoma kwa kina Pacome kuivaa Tabora United. Kuna habari nyingine inasema Mgunda kazi nzito Simba. Hii ni baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka sare ya 2-2 dhidi ya wauaji wa Kusini Namungo. Jipatie gazeti hili utakwenda kusoma kwa kina. Simba bado kazi nzito kweli kweli. Nikitamatisha kwenye gazeti la Habari Leo, kuna habari ambayo inasema serikali yaanika Stars ya AFCON 2027. Serikali imeanika vipi Stars ya AFCON 2027? Basi jipatie gazeti la Habari Leo, utakwenda kusoma kwa kina habari hii. Nikitamatisha gazeti la Habari Leo, mkononi mwangu nakamata gazeti la Mwananchi. Upande wa michezo na burudani kuna habari ambayo inasema rekodi za mbeba Mgunda Simba. Rekodi za mbeba Mgunda Simba ni rekodi zipi hizo ambazo zinambeba Guardiola mnene? Jipatie gazeti la Mwananchi, utakwenda kuzifahamu kwa kina hizo rekodi. Nikitamatisha gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Nipashe kwenye upande wa michezo na burudani. Simba yaonywa mchakato mrisi kocha Benchika, washauriwa kufanya haraka huku viongozi wakitakiwa kujitathmini. Ni mambo hayo ya klabu ya Simba baada ya kocha Benchika kuondoka. Sasa wameonywa. Wameonywa vipi kwenye mchakato wa kupata mrisi na nani aliowaonya? Jipatie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikitamatisha kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kuna habari ambayo inasema Yanga yachafua tena faili lake FIFA. Ni baada ya klabu ya Yanga kufungiwa kusajili na shirikisho la soka la mpira wa miguu duniani FIFA pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Nikihitimisha gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na kamata gazeti la Uhuru kweli daima kwenye upande wa michezo na burudani. Hadisi ni ile ile Simba. Ni baada ya kutoka sare ya 2-2 dhidi ya Namungo. Bado hali haijawa shwari kwenye kikosi cha mnyama Simba, na siku ya jana waliwakosa nyota wao takriban 6 kwenye ule mchezo, wengine wakiwa ni majeruhi pamoja na Mzamiru Yassin ambaye ana kadi 3 za njano. Kuna habari nyingine inasema Yanga Sports Club Tabora United hapatoshi. Ni leo ile michuano CRDB Bank Federation Cup. Kwenye ukurasa wa 23 utakwenda kusoma kwa kina. Nikitamatisha kwenye gazeti hili la Uhuru kweli daima, nusu fainali mabingwa Ulaya ni nusu fainali ya pili hivi leo. Borussia Dortmund akiwa nyumbani akiwaalika Paris Saint-Germain. Kwenye gazeti hili la Uhuru kweli daima utakwenda kusoma kwa kina. Nikitamatisha gazeti la Uhuru kweli daima, mkononi mwangu na kamata gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kuna habari ambayo inasema Masta anatosha rekodi za mbeba mgunda Simba, apewa mechi 8 za kutembeza boli kimkakati. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kuna habari nyingine inasema dili la Kibabage, Yanga Sports Club yashtuka. Kuna tetesi ambazo zinaendelea kwenye klabu ya Yanga kwamba Nixon Kibabage anapewa kandarasi bwana ya miaka 3 na mchezaji huyu yupo Yanga pale kwa mkopo. Sasa ukitaka kusoma kwa kina habari hii, jipatie gazeti la Mwanaspoti. Nikitamatisha ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, kuna habari ambayo inasema usiguse. Picha ikimwonyesha mchezaji huyu wa Manchester United Kobbie Mainoo na zile mechi ambazo za United ambazo zimebaki pamoja na bosi huyu wa timu ya Manchester United. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwenye upande wa michezo kwenye magazeti haya ukurasa wa nyuma pamoja na gazeti hili la Mwanaspoti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Mimi ni Emmanuel Fusi official Dimi shoka butu ambalo linaangusha mbuyu. Tukutane saa 9 alasiri kwenye Sports Flavor ya JN Power TV. Sisi ni ndoto yako.